Huyu huku. Unajua zile?
Ah, wewe ndio uliona imekaa hivyo, uongo.
Hapana, ukiangalia watu wengi sana ndio wako hivyo. Sanaa ni vazi, sio kwamba kila mtu litafanya nini litampendeza.
Itampendeza.
Tuseme kama 70% fulani hivi hadi 60 ya Watanzania wanaamini kabisa kwamba yani oh, tasnia ya Bongo Movie imekufa.
It's true. Sema tu watu wanashindwa kuelewa kwamba
Sawa, hapo hapo. Kwa nini haujamfollow Instagram?
nani ni maamuzi.
Yeah.
Kuna wanangu wa karibu ambao yani nikiwa na shida yani kunisaidia yani ni chapu na sijawafollow itakuwa Gabo. Ni
Mambo vipi? Naamini uko fresh kabisa. Bwana, tunakutana hapa kwenye The Comfort kuweza kupata mawili matatu, kujifunza kuhusu maisha, elimu, utafutaji wa pesa, kuhusu vipaji na vitu ambavyo vinaweza kufanya sisi tuweze kufika malengo yetu, au sio bwana? Mimi naitwa Brazamento na hii hapa ni The Comfort, na leo tupo na moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kwenye industry hii hapa ya Bongo Movie. Naamini kwamba kuna vitu vingi unatamani kuvifahamu na kujifunza humu ndani, au sio bwana? Hebu tujoin kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tuende tukaenjoy kabisa. Nakuaje mzee?
oh, nyama.
Uko poa kabisa?
Niko fresh mwana.
Unajua kuna moja kati ya movie yako moja uliigiza kitambo sana. Nasema kwamba uliigiza kwenye scene ya Mungu, ukaenda kwamba wewe ndo kama Mungu kwenye familia fulani hivi, ilikuwaje kuwaje ile?
Amnala ilikuwa ni maigizo tu ya Sunday school. Yes, unajua maigizo ya kanisani.
Ndio.
Kulikuwa na Pasaka, Christmas, zile sikukuu zote za kanisa. Kwa kuna kuwa na yale mafundisho kwenye Biblia. So wale ambao si tuko Sunday school, waga tunachaguliwa kama watoto kwa ajili ya kufanya yale maigizo. So mimi igizo langu la kwanza ambalo nilibahatika kulifanya, nilikuwa ile kucheza kama Mungu.
Yeah. Ilikuwa ile. Ilikuwa noma sana.
Hatari sana.
Sawa bwana. Karibu humu ndani kwenye The Comfort. Hapa tuna relax tu, tunakuwa comfortable, au sio bwana?
Shukrani.
Kwako wewe ni vitu gani ambavyo vinakufanya unakuwa comfortable?
Kuigiza.
Hamna kitu kingine.
Yani kuigiza maybe vitu vya kando sana, labda mazoezi. Ndo najihisi nipo dunia tofauti, najihisi niko comfortable, niko huru, niko free.
Sawa kabisa.
Yeah.
Ukiachana na majina yetu ambayo tumebarikiwa na wazazi wetu sisi, kwa nini uliamua kujiita Isarito?
Isarito. Utofauti, upekee.
Pekee.
Lazima uwe na kitu ambacho it's just a name.
Inamaanisha nini ile? Is a name one.
It's just a name.
Ulitoa wapi? Ulipewa labda?
Yeah, niliblessiwa.
Nani huyo? Maana kumbuka zamani huko watu tulikuwa tunajiita majina, unaangalia movie na au labda umekutana na mchumba, then kwenye relationship pale unajikuta mmeanzisha majina hapa na pale. Wewe Isarito ilitokea wapi?
Niliblessiwa tu na familia.
Familia. Majina ambayo baba na mama walikupatia wewe.
Oh, ah. Sio jina la baba na mama.
Ya,
Niliblessiwa tu na familia.
walilokupatia sasa wenyewe.
Walionipatia naitwa Isaya.
Isaya. Oh.
Yeah.
Toka kwenye Biblia, mtu wa Mungu kabisa.
Ushanielewa sasa.
Sawa bwana, ndugu yangu.
Ndio.
Ya, safari yako ya uigizaji toka Mbeya mpaka kuja jijini Dar es Salaam, ni vitu gani ambavyo wewe mara ya kwanza kabisa unaanza kuigiza ulivitamani? Yani kwamba najua hata mimi kabla sijaanza utangazaji na mambo mengine, kuna vitu nilikuwa naviona kwenye utangazaji nikawa nasema yes, hivi vitu viko fresh sana, yani na wish kwamba nipite hapa nifike sehemu fulani. Kwako wewe ni uliona nini?
Ah, ni vingi, ni vingi. Cha kwanza, watu walikuwa wanaamini labda Bongo Movie si kitu. Unaelewa, watu wanachukulia mtu yote ambaye anafanya uigizaji au anafanya sanaa amekosa cha kufanya. Kwa mimi ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuaminisha watu kwamba mtu yote ambaye atachagua swala la entertainment amechagua njia sahihi. Yani kwenye dunia unaweza kuwa yote yule ambaye unaamini utakavyo wewe. Na vile ambavyo utajishape, vile utavyojiweka ndivyo ambavyo utakuwa. Kwa mimi kitendo cha kuichagua sanaa na vitu pekee ambavyo nilikuwa nataka kuaminisha watu ni kwamba njia tulioweza kuichagua ni njia sahihi na tunachokifanya ni kitu ambacho hata Mungu amekibless.
Takuwa.
Yeah.
Sawa kabisa mzee wangu. Unafahamu kwamba watu sasa hivi wana fake maisha.
Yeah, sure.
Unakuta mtu anatoka Mbeya lakini sio asili yake, sio kule. Yeah. Kwako wewe vipi?
Yaani mtu anatoka Mbeya afu asili yake sio Mbeya.
Wewe umezaliwa tu maybe kule, wazazi walihamia.
Mimi Mnyakyusa OG, yani babangu ni Mnyakyusa, mamangu ni Mnyakyusa, ukoo wa babangu ni Wanyakyusa na ukoo wa mamangu ni Wanyakyusa.
Wanyakyusa.
So mimi ni Mnyakyusa pure.
Sifahamu vizuri Wanyakyusa, lakini waga kuna lile neno linatumika sana marafyale. Lile huwa linamaanisha nini lile?
Marafyale ni kama sifa, ni kama mtu wa Mungu, yani ni jina fulani hivi la mtu aliyebarikiwa, Marafyale yani mtu wa Mungu, yani unaelewa ile.
Noma sana mzee wangu.
Hatari.
Sawa, kwenye safari yako hii ya uigizaji, nakumbuka kuna kauli moja uliwahi kuisema, ukasema kwamba watu wanaidharau tasnia ya Bongo Movie na wanasema kwamba haina thamani na hauwezi kushindanisha na movie nyingine za nje huko Hollywood na wapi, na ukaamua wewe kuingia kwenye sanaa. Toka umeingia kwenye sanaa mpaka hivi sasa, ni nini ambacho umekiona wewe kwamba kinakwamisha sanaa ya Bongo Movie?
Ambacho nimekiona kinakwamisha labda kuchukulia poa kwenye utendaji. Watu wengi ambao labda baadhi yao ambao wanafanya wanachukulia, yani mtu akiwa anaingia kuandaa filamu au tamthilia, kuna vitu tunachukulia poa. Mfano, kwenye uandaji wa filamu kuna protocol ndio zifuate, kuna crew ambayo before hujaita cast hujaita nini, kuna crew. So kwenye crew ambayo inaenda kusimamia kazi yako, kuna sehemu watu wanachukulia poa. Mfano, mtu wa mavazi, nikutoe tu mfano kitu kidogo. Mtu wa mavazi, hakuna kitu ambacho kinamata kwenye filamu kama character ile costume aliyovaa, ule muonekano.
Muonekano.
Ile ndo identity ya kwanza ya character ambayo mtazamaji akiangalia inamkaa, naelewa, ndo inamtofautisha. Na ndo maana waigizaji wengi baadhi yetu hapa ndani tunachukulia kwa kawaida, kwa sababu kila kazi unamuona yule yule na mavazi yale yale, na hayo mavazi utamuona nayo nyumbani ndio unamuona nayo kwenye kazi. So wewe mtazamaji au shabiki utashtuka na nini? Lakini mtu unavyomwona mtaani na unavyomwona kwenye TV inatakiwa vitu viwili tofauti, unajua eh? So kuna baadhi ya vitu ambavyo tunavichukulia poa, na ndio maana kazi zetu zinaonekana za kawaida. Mtu mwingine labda mtu wa continuity, mtu wa mwendelezo. Kwenye filamu hakuna kitu muhimu kama mtu wa continuity. Umeelewa? Yani kwamba mimi naweza nikawa naigiza hapa nilivyokaa, kama sasa hivi naongea simu mkono nimeweka hivi.
Yeah.
Kuna take ya mbele ambayo mkono nimeweka hivi, alafu kuna take ya huku. Kwa hiyo hizi zote ndio ziunge. Na mimi siwezi kukumbuka kila kitu nikiwa naigiza. Siwezi kukumbuka na wakati naongea neno fulani niliweka mkono hivi. Lakini mtu wa continuity ndo kazi yake special kuangalia vitu kama hivyo. So tukimiss huyo mtu, na ndio maana muda mwingine unaweza kumuona mtazamaji anasema, mbona huyu kama yani mtu unamuona labda alisimama ghafla amekaa, yani hata unaangalia uelewi ni kwa sababu gani. Kwa kuna vitu vidogo tukiacha kuvichukulia poa, filamu zetu zinaweza zikawa serious zikasimama.
Unahisi labda kukosa elimu ndo kunatufanya tusiwe serious?
Ndio, elimu inamata kwenye kila engo, sio elimu ya darasani tu, yani sio kwamba tuingie ya ubaoni, yani elimu ya kujitambua pia. Kwa unajitambua kwenye kitu ambacho unakifanya, hata yote anayekiangalia atakielewa, kwa sababu wanaoangalia kazi zetu bro, wengine ni wasomi wanajitambua.
Utakielewa.
Sasa wewe unaendaje kutengeneza kitu ambacho msomi aenda anakaa, watu wanajitambua, anaangalia, afu wewe hauna elimu na kitu ambacho unakifanya.
Unachokifanya.
Yani I make sense. Wewe leo ni mwandishi hapa, sijui mwandishi, sijui mtangazaji, si ndio? Lakini umesomea unachokifanya. Unajua protocol ya kitu ambacho unakifanya. Unajua mgeni akifika nianze na swali gani, ni mhoji vipi? Mgeni aliyefika labda kwangu ni mkubwa kuliko yeye, ili nitulize pressure nifanye nini na nini. Hivi vyote ni elimu, kuna sehemu unavipata, si ndio? Kwa elimu ina matter kwenye chochote kile ambacho unakifanya.
Kabisa. Kwenye swala la kusoma, naamini kabisa wazazi wengi wa Kitanzania kabla ya kijana kuingia kwenye sanaa huwa wanampiga vita sana na wanadili asogee kwenye elimu. Kwako wewe elimu yako vipi na ulifanikiwa kumaliza masomo na harakati za hapa na pale kwenye elimu?
Mimi kile ambacho nilikitaka na elimu ambayo mimi nilitaka nifikie, nilifika na bado naendelea. Lakini kikubwa ambacho mimi nilijifunza ni kwamba wazazi wetu inawezekana wapende labda tufanye sanaa, wanaamini shule ndio kila kitu. Wako sahihi kwa upande wao, unanielewa? Kwa sababu mwisho wa siku mzazi anachotaka ni kitu kizuri kwa mwanae. Yaani mzazi wako anawaza leo akianguka, wewe amekuacha, kuna sehemu amekuacha nzuri. Na yeye mwenyewe alirithishwa kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha. Kwa hiyo mimi nilivyoingia kwenye uigizaji nilielewa itakuwa ngumu, lakini niliamini kwamba kitu pekee ambacho natakiwa nikifanye ni kumwaminisha mzazi wangu kwamba ninachokifanya kinaweza kikaendesha maisha yangu. So anatakiwa aone, aamini. Haiwezi kuwa rahisi, lakini natakiwa nimwaminishe. Ameona mpaka nilipofika leo, ndio maana leo ana bless na anaamini ninachokifanya na ananiombea kwenye kitu ambacho nakifanya. Kwa kikubwa ni kuweza kuwashawishi, kuwaaminisha. Na mtu kuamini sio lazima aamini leo, sio lazima aamini baada ya mwaka mmoja.
Hakuna mafanikio mepesi.
Mtu anaweza kaamini kitu baada ya miaka 5 kwamba oh, okay. So ni wewe kuendelea kuprove kwamba unachokifanya kina faida.
Sawa kabisa Bwana Isarito. Kwenye elimu hapo hapo, wewe umefika darasani, umefika mwisho wapi?
Darasani niishia chuo.
Umesha chuo. Umesoma nini chuo?
Procurement.
Unajua ni moja kati ya kozi ambazo ni procurement and supply, si ndio hivyo? Kuna hizi kozi, kuna kozi kama hiyo procurement and supply, kuna kozi nyingine kama mambo ya marketing hivi. Hizi kozi huwa zinapigwa vita sana. Wewe kama msomaji wa hii kozi unazipokea vipi hizo?
Hivyo hivyo, kwa sababu kozi kama hizi si unajua ni interaction ya watu, ni kozi ambazo zinahitaji muda kwenye utendaji, unajua zinahitaji muda mpaka upate nafasi mtu kukuamini. Ni kozi ambayo mtu anaamini anaweza akamchukua ndugu yake akamuweka, si unajua? Kwa hiyo wewe ukienda na makaratasi yako afu mtu anawaza mshahara uliouandika labda mlipane, unaona?
Yeah.
Bora mimi naweza kumuita ndugu yangu tu aje akae hapa asimamie. So sio kozi rahisi ambazo mtu anaweza akakuamini tu haraka haraka.
Absolutely.
Lakini siku hizi nashukuru Mungu watu wanaelewa, watu wanataka watu ambao wana elimu na kitu ambacho wanakifanya ili waweze kuwa stand out kwenye kitu chao.
Kabisa. Unajua kwenye maisha ya upambanaji tunakuwaga tuna hustle sana, hasa watoto tuliozaliwa wa kwanza kwenye familia.
Sure. First born.
Lakini wewe pia ni mpambanaji.
Of course.
Yeah, wewe ni mtoto wangapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Kama wanapambana.
Bila kuchoka.
Nyuma hapo wangapi wanakufuata?
Wawili, wa kike, wa mwisho wa kiume.
Kuna kauli moja huwa inasema kwamba ukiona familia yenu kwamba kuna upande wa baba na upande wa mama familia yenu haipo sawa. Nyinyi kwenye familia yenu mpo upande mmoja au na nyinyi ndo kwa baba tupo 10, kwa mama tupo 5?
Sisi tupo tu watatu.
Mmenyoka kabisa.
Sisi tulizaliwa watatu.
Sawa. Anyway, sawa, kwenye issue hii ya maisha hapa na pale, ulivyotoka Mbeya kuja Dar, ni kitu gani ambacho ulijifunza sana baada ya kufika huku? Sasa unajua huku ndo kama game ipo, huku ndo mastaa wote wapo, wasanii wakubwa wote wapo. Ni kitu gani baada ya kufika kuyajua maisha ya mastaa yako vipi ulijifunza na ukakinoti kwa haraka zaidi?
Ni kwamba sio kila kitu lazima nikifanye.
Mastaa wengi walikuwa wanafanya nini ambacho wewe kikukupendeza ukaona kwamba this is not right?
Sio kwamba akinipendezi. Na nilivyosema sio kila kitu lazima nifanye, sio kwamba vyote ni vibaya. Yaani kwenye maisha sio kila kitu lazima ukifanye. Yaani wewe kimbia, kimbia mbio zako. Usitake kushindana na mtu yoyote. Ndicho ambacho nijifunza baada ya kuingia huko, ili uweze kufanikiwa, ili usiishi kwa stress, ili usiishi kimashindano. Sio kila kitu lazima ufanye. Wewe fanya kwa sehemu yako.
Kumekuwaga na bond moja hivi ambayo uliwahi kuitengeneza kipindi cha nyuma, ulikuwa na Mboneke. Mlifanya poa sana kipindi hiko, naona kulikuwa na zile content mlikuwa mnafanya mtaani na nini, na mpaka mkapata shavu moja kwenye goma la Mario ile. Ya, ile bondi ilitokana na nini yani mpaka mkaipata ile bond na ikawa poa sana vile?
Ni dogo, sababu dogo nakumbuka kipindi kile anatoka, alitoka na ile nanili yake ya irudiwe. Hakuna mtu alikuwa anamjua. Kwa alivyokuja mjini ndo meneja yake ambaye alikuwa anamsimamia ni mwanangu Mr. Teacher, akaniomba tuweze kumpush. Mimi sio content creator, mimi ni filmmaker, mimi ni mwigizaji. Kwa hiyo ilikuwa ni kumpush tu dogo aje mjini. Kwa hiyo ndo maana nilikuwa najitoa kwenye zile clip zake kwa ajili ya kufanya fanya watu wamjue, tupush ile iende.
Ya, kwa kumbe ile ilikuwa ni kumpush mwana. Ilikuwa sio kwamba mnafanya kwa pamoja.
Mimi sio, of course, sio lifestyle yangu, ile ni life yake. Kwa ndo maana alipofika sehemu mimi nikaendelea na life yangu.
Sawa kabisa.
Sure.
Vijana wengi wapo inspired kuingia kwenye game, vijana wengi wapo inspired kufika mjini. Kwako wewe, kabla ya kufika mjini, nani ambaye alikuwa role model wako? Sema kwamba nikimtizama huyu kama najiona mimi kweli.
Hamna, mimi sikuwa na role model.
Usiniambie mzee wangu. Unajua hata sisi kipindi tupo wadogo kwa tunaona kuna baadhi ya mahost, mahyperman, watangazaji wanafanya mapodcast. Nasema kwamba hapa kuna kitu hapa kwa mbele huko.
Naelewa ni ngumu watu nikiwaambiaga hivi kuelewa.
Lakini
Mimi sikuwa na role model. Mimi filamu nimeanza kupenda kwa kuangalia katuni.
katuni.
Unanielewa? So ukiniambia eti nilimwangalia fulani ndo nikawa inspired, nitakudanganya. Lakini the more unakuwa Kuna watu ambao walikuwepo kwenye games, unajua, ndio unaanza kwa kumbe wapo, oh, kumbe mimi naweza nikafika kama yule, naweza nikatoboa. Lakini mimi kusema eti nilikuwa na mwiga fulani, labda unajua mtu akikwambia role model unaiga vitu vingi, unajua dressing code, the way ana act, the way anaongea, the way akiappear kwa public anakuaje, unaelewa.
Yeah.
Kuna vitu vingi sana mpaka wewe ujiite role model wa mtu, unajua. Japokuwa role model mwingine anaweza tu akakuinspire ile hustling yake kwenye kitu ambacho anakipambania.
Yeah, historia yake nini?
So mimi mtu ambaye alikuwa anani-inspire mpaka nikatamani kuigiza hayupo. Mimi nilianzia kupenda kwenye katuni, nilikuwa napenda kuangalia katuni sana kama chizi, movie za nje, sijui movie za mbwa mwitu kipindi kile, unajua kuna kipindi movie za mbwa mwitu zilitrend sana, ukiongelea miaka 2005, 2004.
Nakumbuka hiyo.
Kwa zile mimi ndo zilikuwa zinani-inspire, nikawa napenda kuunguruma. Na ndio maana mimi hata safari yangu ya kwanza kutoboa kwenye uigizaji 2014 naingia mashindano ya TMT, ilikuwa ni kuunguruma. So mtu nikimueleza hiyo engo ni ngumu kuelewa, lakini huo ndio ukweli.
Sawa kabisa. Hapo hapo kwenye swala la movie na industry kwa ujumla. Umesema kwamba hapo ulivyokuwa unafanya zile skit na Mboneke walikuwa unampush. Maybe management yake aliyokuwa amekuja nayo walikulipa mkwanja ufanye ile issue.
Nishakueleza. Yeye mwenyewe ndo amekuja mjini, unanielewa. So management anaitwa wapi wakati mwenyewe anajitafuta?
Unajua kuna zile
Kwa alikuwa na msimamizi tu, mwanangu anaitwa Mr. Teacher, ndiye ambaye alikuwa anamsaidia kumuongoza, ndiye ambaye alikuja kuniomba niweze kufanya na dogo, sababu Mr. Teacher alikuwa ni mwanafunzi wangu kipindi kile mimi nafundisha uigizaji, unanielewa. Kwa hiyo Mr. Teacher tulivyokuwa alipokuja mjini, yeye akajiposition kwenye issue ya umeneja, akaachana na uigizaji, kwa ndo akamshika Mboneke, ushanielewa, na ambaye mpaka leo hapo pamoja. So sio kwamba alikuwa na management, hata angenilipa nini kwa kipindi hicho?
Sawa kabisa.
Yaani mimi angenilipa bei gani? Yeye mwenyewe tu anajitafuta.
Ungekuwa ni mkwanja wa kutosha.
Yeye mwenyewe anajitafuta. Sasa ningesema nitake hela, ingekuwa uongo, ningekuwa sina nia ya kumpush dogo.
Sawa. Tukija hapo hapo kwenye tasnia, tunafahamu kwamba kuna watu tunakuwa wanatusupport tunapokuja mjini au hata kama hawapo mjini wao. Kwa mfano kama kuna moja kati ya vitu ambavyo mimi vimenisupport sana baada ya kufika Bongo ni mama wangu. Mama wangu alikuwa ananisupport sana. Nilikuwa na sometimes sina chakula, ananitumia kutoka mkoani na kuja kupata huku ili niweze kuliungurumisha gurudumu. Sasa kwako wewe ni mtu gani ambaye alikuwa anakusupport sana?
Nakuelewa.
Yaani unasema kwamba mpaka hapa mimi nimefika bwana. Asingekuwa mtu fulani huyu, huenda ningeshakuwa nimekata tamaa au huenda ningekuwepo ila ningekuwa nipo chini kidogo.
Sasa mimi sijui nielezeaje mpaka nimefika hapa. Unajua mimi naamini sana kwenye Mungu. Mimi nafikiri la kwanza niseme Mungu ndiye ambaye aweza kunipush kufika hapa.
Mungu.
Kwani
Wewe ni dini gani? Dini gani?
Deni mimi Mkristo.
Dini gani? Mkristo.
Kwa nini nasema hivi? Kwa nini nasema Mungu? Kwa sababu sometimes kuna situation ngumu unaweza ukaipitia, Mungu akamleta mtu fulani tu ili aweze kusaidia kuvuka hilo daraja, hiyo situation unaipitia. Kwa mimi mpaka nimefika hapa, wapo watu wengi ambao walikuwa kama madaraja ya mimi kufika hapo, unanielewa? Unakuta labda kuna kipindi nilikuwa napitia kipindi fulani, Mungu akamleta mtu fulani ambaye anaweza akanipusha hata kwa mwaka au miaka miwili, unanielewa? Kwa hiyo safari yote ambayo unaifanya kwenye maisha, kuna watu Mungu anawaletaga kwa makusudi, afu ukivuka huo mtihani unashangaa huyo mtu akapotea tu, unaweza sio mshikaji wako tena, sio karibu na wewe. Ndio hapo unakuja kujua, kumbe Mungu alimleta tuweze kunisaidia kunivukisha. Kwa hiyo nikisema nianze kumtaja mmoja mmoja hapa, naweza nikamsahau mwingine ikawa tatizo, lakini wapo wengi ambao waweza kunisaidia mimi kufika hapa hadi leo. Wapo ambao wanaendelea kunishika mkono, kunipush kwa mawazo kwa namna moja ama nyingine.
Nikushika mkono.
Kwa wapo wengi yani, wenyewe mioyoni mwao na moyoni mwangu tunajuana.
Mimi kuna mwanangu mmoja huyo ambaye nikipataga changamoto yani, hata kama sio ya kipesa, anaweza akawa ana mkwanja mkubwa kiasi hiko, lakini naweza nikampigia nikamwambia tu bwana, oh, kuna 1 2 3 huku unaweza ukanisaidia ushauri na nini. Wewe ni nani ambaye yupo mkono wako wa kulia au maybe wa kushoto, unaweza ukampigia simu wa kwanza kabisa, oh, ana kipengele 1 2 3, hebu nisaidie.
Sasa hivi mwanangu Rama, director Rama, Rama King. Ndo mwanangu ambaye tuko kama pattern sasa hivi, tunalisongesha gurudumu letu tunaenda. Kwa hiyo nikiteleza naweza nikampigia simu.
Ongea mawili matatu, tukatukanana pale, tukashauriana. Ukuta muda mwingine labda kitu niliofanya nilokosea, ni hilo jambo labda mimi ndo nilikosea, kwa atanitukana, kwa hapo atanishauri.
Ndio wale wala.
Atanijenga, tunaenda. Si unajua vijana, Yeah, sure.
Kabisa. Hapo nyuma niliwahi kucheki baadhi ya video zako. Sema ni kama sio zako, yani ulikuwa ni video king kwenye baadhi ya video za wasanii. Hivi ni kila mwigizaji lazima awe video king?
Na mimi nataka nikuulize swali juu ya swali. Lakini ngoja nikujibu tu kiufupi. Mwigizaji anaweza akawa mtu yoyote yule. Mwigizaji ndio mtu pekee ambaye anaweza kaishi maisha ya mtu yoyote. Kwa ukiniuliza hilo swali nitashindwa la kukujibu. Labda kwa nini wewe umeniuliza hilo swali?
Kuna moja kati kuna kitu umekiandika kwenye bio yako unasema kwamba sanaa ni vazi, sio kwamba kila mtu litafanya nini litampendeza.
Itampendeza.
Ulifikiria nini mpaka kuandika ile kitu pale?
Watu wanaamini sana wanachokiona kuliko wanachokisikia. So sisi ambao tunasimama mbele ya kamera ni watu ambao watu wanatuamini sana kwenye chote ambacho tutakiigiza. Unajua unachokiona kinakukaa. Na ndio maana wazungu, mimi napenda kutolea mfano, wazungu yupo lazima mtoto wake amuonyeshe movie ya mapenzi kuliko ya kutisha. Lakini sisi Bongo tupo lazima mtoto ya mapenzi tukaificha, tukamuonyesha ya kutisha.
Ya kutisha.
Sasa imagine ile ya kutisha mtu akilala na weweseka ni kwa sababu gani?
Anawezeka.
Ameona, unanielewa. Kwa hiyo maana ya kuandika uigizaji ni vazi la heshima, si kila mmoja litampendeza. Sisi ambao tunasimama mbele ya kamera inabidi tuwe makini sana kwenye kitu ambacho tunakifanya na lifestyle ambayo tunaishi, kwa sababu watu wengi sana wanatuangalia, watu wengi sana wanajiona wao kupitia sisi. So vazi tunalolivaa maana ni la heshima, kama jamii nzima inaweza ikakuangalia wewe ikafuata nyayo zako. Sasa imagine ukawa na mambo ya kijinga ya kishenzi, kwa hiyo umeipotosha jamii nzima. So ni vazi ambalo si kila mmoja anaweza akalivaa.
Waga kuna moja kati ya kasumba huwa inasambaa sana na watu wengi wanayo kama akilini imeganda kwamba unapokuwa video king, unapoenda kufanya video na msanii wa kike maarufu, waga kunakuwa na zile precaution umepewa. Mfano kama kuna ile nyimbo ya Zuchu kwamba kuna precaution unapewa kwamba usimshike huyu, ni yupo kwenye mahusiano na mtu fulani. Ile huwaga inakuwaga ni kweli au ni mindset tu za watu mtaani ambazo zinakuwaga zipo hivyo?
Ipo. Sasa mimi nafanya challenge na Zuchu. Ibidi nimshike pia. Nafikiri ilikuwa tulale, ilikuwa kitandani tulale, sijui nimkumbatia.
Maana
Akasema Simba sijui nini. Mimi nilimuelewa.
yeye ndo alikwambia.
Nilimuelewa kwa sababu sisi waigizaji kudade.
Mnapenda kuwa free nyie, fanya chochote.
Yaani mimi ukishaniambia naigiza, wewe ni mpenzi wangu, mimi I don't care who you are. Unanielewa? Mimi nipo kazini nitakushika. Yaani as long as nishaambiwa wewe ni mwanamke wangu. Alafu mimi ninachoigiza haitakiwi anayeniangalia anaona naigiza, anatakiwa feel kwamba ninachokifanya nifanye ukweli.
Iwe reality.
So haiwezi kuwa mimi nacheza naye mwanamke afu niko, yani kuna limitation kwenye, naelewa pia kwa sababu niliopewa kazi kufanya nao hapo kwenye dunia yangu. Wao sio waigizaji, kwa kuna protocol hawazijui. Kwa mimi kama mwigizaji, ili tusiharibu kazi, inabidi nitumie njia mbadala. Kama yeye hataki mimi nimshike, sio kwamba nisipomshika haiwezi kunifanya mimi isinionyeshe mimi na yeye ni wapenzi. Alafu ile ilikuwa ni challenge, ingekuwa movie nzima ingekuwa trick. Ingebidi tukae chini tuongee vizuri, sasa tusiposhikana tutafanyaje? Lakini ni challenge tu ya dakika moja mbili, alafu niambia nisikushike, it's okay. Mimi bro, mimi mwigizaji ni maisha yangu, mimi nitafanya chochote mpaka watu wajue wewe ni mpenzi wangu. So ipo.
Yeah.
Sasa ni wewe ambaye pia unaifanya hilo jambo unalipokeaje? Mimi nilipokea ni challenge sehemu ya kazi, alafu kwangu ni kitu kidogo, yani mimi ushanielewa basi.
Sawa bwana, kuna moja kati ya comments za watu wengi sana, yaani ni tuseme kama 70% fulani hivi hadi 60% ya Watanzania wanaamini kabisa kwamba yani oh, tasnia ya Bongo Movie imekufa. Naamini na wewe pia umewahi kukutana na hii issue. Wewe ni msanii ambaye sasa hivi unafanya fresh. Unakuwa una feel vipi wale watu ambao unawapambania au unafanya vitu kwa ajili yao alafu still bado wanasema kwamba tasnia imekufa?
Mimi sifeel vibaya, wala sijisikii vibaya, wala sio kitu ambacho mimi kitanitoa kwenye reli, kwa sababu it's true. Sema tu watu wanashindwa kuelewa kwamba time imebadilika, unanielewa? Sasa hivi maisha ni online, maisha ni kwenye simu.
Kwenye simu.
Ndio maana ukiangalia zamani wanani walikuwa juu kwenye entertainment? Ni watu wa filamu.
Nakumbuka mziki ilikuwa kipengele.
Na nakumbuka kipindi hiko ulikuwa una kipaumbele sana.
So mziki walikuwa hawana platform ya kuuza kazi zao. Yaani redio ikikukazia ndo basi. Na ndio maana kipindi kile wanaomiliki redio wanamuziki walikuwa wanaenda wanawapigia magoti hadi wanaonga, wanafanya vyovyote hadi nyimbo zao ziweze kupigwa.
Maisha.
Lakini zilivyokuja platform online kama YouTube, Spotify, sijui nini na zingine zote, Boomplay, vyote, kwa muziki wakapata sehemu ya kuuza kazi zao. Sasa sisi wa movie tumechelewa kuflip kutoka kukubali kwamba CD nini na nini madeki nini ameshakufa, inabidi movie zetu tuziuze online. Hapo ndo trick iliyopo. Hapo ndo tunaposhindwa kukubali kwamba kitu kimechange. Lakini tukikubali kwenda na upepo wa kwamba sasa hivi movie ni kiganjani, movie ni YouTube, movie ni kwenye application, unanielewa eh? Mbona hela ipo nyingi tu Sema tu watu wanakataa kuchange hapo kuja huku, alafu wanataka kuja huku bado na mambo ya zamani.
Hela ipo ya kutosha.
Yani wabongo sasa hivi kama nilivyokuambia kila kitu mtu online anaenda. Wewe sasa hivi sio mshamba wa picha nzuri kwenye movie. Wewe sasa hivi ushaona aina tofauti tofauti za movie, ushanielewa? Sasa leo tukuletea yale movie ya zamani, eti unaangalia movie mtu anamchapa mtoto wake kwa sababu kachelewa kurudi nyumbani. Ni utoto unajua.
Yeah, utoto kabisa.
Tutengeneze movie zile zile eti za labda kusema eti yani kuna aina ya movie unanielewa za zamani. Sasa hivi tuje na movie mpya ambazo hata shabiki akikaa akiangalia aseme wow, na unaangalia movie. Kwa hiyo ni sisi kukubali kuchange na wakati ambapo umeweza fanya nini? Umeweza kuchange.
Sawa, moja kati ya kauli yako mwanzoni kabisa uliwahi kusema kwamba umeingia kwenye movie kwa sababu watu wanasema movie haina thamani, na ukaingia kwenye movie ili uweze kubadilisha mindset yao. Baada ya kuingia sasa kwenye movie huku wewe, ni kitu gani ambacho umekigundua yani mle ndani ya movie, kwa nini watu wanasema vile?
Labda niweke sawa, mimi sikuingia kwenye movie kwa ajili ya kuchange industry ilivyo. Mimi sio mwana mapinduzi. Mimi ni mwigizaji tu. Unaelewa, namshukuru Mungu sasa hivi amenipa cheo cha producer. Sasa hivi na produce movie zangu mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa hiyo nikisema nitembee kifua mbele tu watu waseme ISARITO ndo analeta mapinduzi ya kwenye uigizaji, wanafeli. Mimi ni mwigizaji ambaye nataka kufanya kazi yangu kwenye weledi. Mimi ni mwigizaji au producer ambaye nataka mtu akiangalia kazi yangu asipoteze time, aenjoy, afurahi, kama alikuwa na stress zimtoke. Mwisho wa siku sisi kazi yetu ni kuentertain watu.
Sisi mashabiki tumeamua sasa kwamba bwana huyu jamaa kwa anavyofanya movie zake anafanya poa sana, hapo basi tumpatie kijiti cha kuturun international.
Hiyo ndo kazi yetu.
Ni strategies gani ambazo wewe unahisi ni bora kwako wewe kuweza kuliungurumisha ili gurudumu kwenda international?
Sasa collaboration, kuna vitu vingi sana vya kuweza kufanikisha game letu linaenda nje. Tukikubali pia kwamba sasa hivi kuna kitu tunaita collaboration. Labda ISARITO apige collab na watu wa Kenya, ISARITO apige collab na watu wa Nigeria. Sisi humu ndani wenyewe kwa wenyewe tufanye collaboration. Yani labda Jitu la Msituni Production ishirikiane labda na Lamata Village Entertainment waandae kazi moja, hiyo kazi itakuwa kubwa.
Kazi
Labda Lamata Village Entertainment wakikutana na JB Jerusalem wafanye collaboration, wawekeze kwenye movie moja.
collaboration
Labda Abdul wa Kombolela atafutane na producer mwingine, tu combine, unajua, tupige kazi moja, au hata producer wanne, yani labda Jitu la Msituni, Lamata Village Entertainment, JB Jerusalem na producer, wote tu combine tupige series moja.
wote mcombine.
Kwa kitu kimoja hapo ni collaboration inaweza kusaidia sisi tukatoboa kimataifa, lakini tukiwa tunawaza mashindano ya sisi wenyewe humu ndani, ISARITO au Jitu la Msituni,
Kwa nini sasa hivi hazipo hizo collaboration? Hamjawahi ku
zipo watu awareness hawana. Zipo. Kuna kazi mimi nimefanya series, nimefanya collab na producer mkubwa tu ambaye mimi amenizidi kwenye kila kitu. Itatoka, ipo. Kwa hiyo collaboration ni kitu kizuri cha kuweza sisi kufika sehemu fulani.
Sona.
Sasa hizo nimekutolea mfano wa collaboration za humu ndani. Lakini tukianza ili tu penetrate zaidi, tuanze kupiga collab za nje. Za nje tu collaborate na watu wa nje, tutafika. Lakini tukikaa hela yetu humu haipo humu, ushindani wetu haupo humu ndani. Unajua hela yetu nyingi ya filamu ukuta ipo humu ndani, iko nje, lakini sisi tunaikumbatia hii ya humu ndani ndogo hii, tunagombana, ndio maana tunaweka ushindani usiokuwa na maana.
Sawa kabisa. Hapo hapo kwenye collaboration, kuna moja kati ya mwigizaji anafanya poa sana pia, Gabo. Gabo ni kama nani kwako wewe?
My brother ambao wao sisi wameweza kutuchongea njia. Kwa sababu yeye ametoka, sisi bado tunajitafuta. Yeye anaweza kwa wakati yeye anapambana anaweza kuaminisha watu anachokifanya ni kitu kizuri, ni kitu sahihi. Tumeona na sisi tumekuwa inspired, yani sio kwa nikifanya sasa tupasi tufanye mara mbili zaidi.
Hivi ushafanya kazi ya pamoja na Gabo?
Ya, lakini japokuwa hatujakutana. Kama Jua Kali, si tupo kazi moja.
Ehe.
Japokuwa matawi yetu hayaingiliani.
Sawa, hapo hapo. Kwa nini haujamfollow Instagram Gabo?
Nani? Ni maamuzi.
Na yeye pia hajakufollow.
Sure, nakwambia ni maamuzi.
Kuna nini hapo katikati? Unajua sawa, sisi wote ni ma celebrities. Huwezi ukanikuta mimi labda sijamfollow Lichi Msafi naye hajanifollow, alafu wote tupo kwenye game moja na tunafanya poa pamoja, inakuwa kama vile haiko sawa fulani hivi, alafu ukiangalia tupo kwenye industry kwa pamoja. Kwa hiyo vipi?
Ni mindset. Wewe umeona ushaiweka iko sawa. Mimi kwangu iko sawa kwa sababu mimi kuna wanangu wa karibu na sijawafollow. Sasa itakuwa Gabo ambaye sio mwanangu.
Lakini mpo nani moja, hakuna
Ndio ninachokuambia. Kuna wanangu wa karibu ambao yani nikiwa na shida yani kunisaidia yani ni chapu na sijawafollow, itakuwa Gabo. Ndio maana nakwambia ni mindset wewe unaiwekaje. Mbona Gabo mimi kwenye uzinduzi wa Maisani amekuja?
Shida sio uzinduzi.
Ndio nakutolea sasa mfano unielewe wengo. Yani wewe ukipima mapenzi ya mtu kwa follow unafeli. Ukipima mapenzi ya mtu kwa social media ndio hapo ambapo tunapotea. Yani mimi mapenzi yangu au karibu na Gabo kuyapima eti kwa sababu hajanifollow ni utoto mdogo sana.
Kati ya watu 500 mzee.
Of course kati ya watu 800,000 mimi na watu 700,000 afu sijamfollow Gabo ni maamuzi. Yeye ana watu milioni hajanifollow mimi ni maamuzi. So upendo wetu usipimwe hapo. Tunafeli sana yani tukianza kupimana upendo kutokana na social media. Sisi ni watu wazima.
Ila mimi naamini kuna kitu kinaendelea behind hutaki kukiweka wazi.
Ba unafeli.
Naamini kabisa katika hiyo.
Unafeli.
Sawa bwana. Hongera kwanza kwa hii movie ambayo umeachia hivi karibuni, My Son.
Shukrani. Shukrani.
Oh, ile ni exclusive noma sana.
Nashukuru.
Hivi ni kwa nini wewe uliamua ku deal na hizi action ukaachana na yani uko specific sana kwenye action huko?
Ndio hicho upekee. Mimi sipendi kufanya kitu ambacho yote anafanya. Kwa mimi natamani tu nije na njia yangu ambayo itakuwa upekee ambayo itanitambulisha. Nikaona ni wapi. Nikaona kwenye action ni engo ambao kwenye film industry watu wengi hawajaizingatia. Watu wengi wameiacha kidogo. Wengi wameconcentrate sana kwenye drama. Unaelewa, nikasema ngoja mimi nipite huku ili iwe rahisi kufika pale.
Romance huko nini? Kuna clip moja hivi ilikuwa inazagaa mtandaoni. Ilikuwa ni behind the scene ya, ilikuwa sijui ni Jua Kali ile, sijui ni movie gani. Ilikuwa kuna mdada mmoja, mlikuwa kwenye scene moja, then ilikuwa ni scene ya kukiss na mpaka yani kama vile akafeel ile passion yenyewe mpaka analia. Wewe zile issues kama hizo zinapokuwa zinatokea na nini, hazikuaffect kwenye maisha yako ya pengine huko nje?
Alikuwa anafanyaje? Sijakuelewa swali, sorry.
Mlikuwa mna kiss.
Ndio.
Yeah. Sasa baada ya pale yani yeye akawa kama amefeel zaidi, lakini wewe
Akati tuna kiss.
akatoka pale hadi akainama. Yani kama vile anasema kwa nini nisiwe na huyu huyu huyu? Unajua zile?
Wewe ndio uliona imekaa hivyo, uongo.
Hapana, ukiangalia watu wengi sana ndio wako hivyo.
Hamna, ni kazi tu mwanangu. Sikuchanganya wala hajafeel chochote, ni kazi.
Kuna kuwaga na ile kasumba kwamba kuna vitu vingi sana vinaendelea nje na filamu baada ya pale, mkiwa mnaenda kambi zile, mkiwa mnaigiza hivyo, kuna vitu ambavyo behind vinaendelea hasa kwenye mambo ya mahusiano. Kuna moja kati ya celebrities aliwahi kulizungumza hilo pia kwenye mitandao ya kijamii. Wewe vitu kama hizo zinavyokuwa zinaongelewa, zina ukweli ndani yake?
Mimi unajua mimi mindset yangu mimi waga inafanya kazi sijui aje. Mimi naaminigi sehemu yote yenye mkusanyiko wa watu, vitu hivyo havikosi, iwe kanisani, iwe msikitini. Yaani ukishakuwa na watu zaidi ya 10 afu ni mwanaume na mwanamke, hilo ni lazima bro, lazima litokee. Yaani huo msuguano ni lazima.
Kwa hiyo kwetu sisi wa filamu, hiyo watu wa kanisani wanaendaga kwenye makongamano, iwe watu sijui kwenye nini, yani sehemu yote kwenye mjumuiko wa watu, hilo kitu ukosi. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, sijui hata kwenye watu wanaona kama ni big deal. Yeah.
Sawa kabisa. Kuna moja kati ya ukiangalia sana kwenye hizi movie ambazo mnazifanya, asilimia kubwa ni wanawake ambao wamepata nafasi karakta nyingi sana. Kwa nini ipo hivyo? Kuna kuwa na nini ipo nyuma kati ya mwanaume na mwanamke kupata nafasi kwa urahisi?
Dunia inajaribu kumuempower mwanamke. Kwa hiyo ukielewa hilo haiwezi kusumbua kichwa.
Wewe unanikimbia wewe.
Mimi nakwambia ukweli. Dunia sasa hivi hata ukiangalia aina ya movies zinazotoka, main character wa kike. Zamani tulikuwa na movie tu unakuta Superman. Sasa hivi kuna movie inaitwa Supergirl. Kwa hiyo ukiangalia ni kujaribu tu kumuempower mwanamke, kuonyesha jamii mwanamke naye anaweza akafanya. Yaani kitu kizuri. Na ndio maana hata mimi kwenye movie ya Maisani main character nimempa wa kike. Na ilikuwa ndoto yetu sisi kwamba tutengeneze action star wa kike, kwa sababu Bongo ukija ma action star wa kike ukiwakuta ni matomboy wana sura ngumu, lakini sasa tuaminishe kwamba unaweza kuwa na piskali afu ukaichezesha action movie na ikawa kali.
Wa kike.
Na hiyo Maisani unayoiona Mulki ndo main character wa kike.
Yeah.
Kwa hiyo yaani ukishaelewa usema una dunia inavyo flip. Kwa hiyo ni sawa, sio big deal.
Bondi yako wewe na Mulki for the first time uliona vipi na ukaamini kwamba she can?
Kwenye Jua Kali. Kwa sababu mimi Mulki nimekutana naye kwenye Jua Kali. Kipindi kile nimepigwa kama mwizi kwa kuintroduce character mpya ambaye Luka atapata mpenzi mpya, ndo aliletwa Mulki.
Unajua gani?
Kwa hiyo pale ndo tulipofahamiana. Kwa the more ambavyo nilikuwa nafanya naye ni mtu ambaye nashoot naye daily. Kwa hiyo nikaona kuna kitu ambacho anacho tunaweza tukafanya. Mulki ni mtu ambaye anapenda mazoezi, anapenda nini, anapenda movie za ngumi. Umeona alivyopiskali vile vile.
Oh, yeah, no.
Vile vile kama mtoto kama laini laini, lakini anapenda movie zile za mbilinge mbilinge. Kwa hiyo nikaona ni mtu ambaye anapenda ninachokipenda, kwa nini tusijikusanye tukafanya? Ndio tukafanya Bunji. Sasa hivi tumekuja na Maisani.
Sawa kabisa. Kwa nini haukwenda kwenye uzinduzi wa movie ya Bakora?
Uzinduzi wa movie ya Bakora. Hamna mwaliko, usipoitwa usiende. Angenipa mwaliko ningeenda kama ambavyo mimi nilimpa kwenye Maisani akaja.
Kuna kitu nilikizungumza kwamba collaboration. Unahisi hiyo kitu ndo pia inazingua hapo? Unajua wewe tayari ni icon. Unajua hata kama hauna mchango mkubwa, ukienda kwenye issue kama zile kuna kuwaga na kuna mchango wako fulani tu hivi, kuna kujifunza vitu vingi.
Nielewe sasa nilichokuambia, usipoitwa siende. Yeye kwenye Maisani silimuita ndio maana alikuja. Na sio kwa ubaya yeye akuniita kwenye club, kwenye Bakora lazima niende. Alafu ile nahisi ni tamthilia ambayo alitaka yeye na watu wake tu na baadhi ya waandishi wa habari wawepo. Ile ni uzinduzi wa tamthilia ambayo tayari ishapata airtime kwenye series, kwenye TV. Tofauti na mimi Maisani ambao ni uzinduzi wa filamu. Unajua tofautisha filamu na uzinduzi wa tamthilia. Ile ni movie bro.
Tamthilia.
Movie. Kwa ndio maana tunaona yeye hata uzinduzi wake alifanyia wapi? Hoteli, watu wamekaa tu. Afu ile ni license, watu washailipia, hawezi kuionyesha watu wote. Tofauti na mimi, unajua mimi ni filamu ambayo it's mine. Yani it's mine.
Hapo hapo tukija kwenye scene, kwenye character ambayo unaicheza wewe sana ya action. Hivi inakuchukua muda gani kujiweka fit? Ona mwili na nini inakuchukulia muda gani kuwa sawa kabisa mwili wako?
Hata miezi 5, 3, 4, inategemeana na aina ya character ambayo unaivaa. Kwa sababu Maisani ni aina ya movie ambayo haina mkono mwingi lakini ina mkono. Sisi tuitamani kwenye Maisani tutumie sana gani nini, unajua ile. Kwa katika preparation yake ya maandalizi ya mazoezi yani tuchukua kama miezi 2 3.
Kuna action moja ya nyuma huko ilifanya poa, tuseme kwenye industry kiukweli ilifanya poa kwa kipindi kile. Ilikuwa inaitwa Misukosuko. Naikumbuka hiyo.
Ndio.
Kwanza ulikuwa wapi kipindi hiko?
Da, misukosuko inatoka, niko da. Niko da shule ya msingi.
Shule ya msingi.
Niko da, of course.
Ile movie bwana, mimi for sure ni kati ya movie ambazo nilikuwa nazikubali sana. Yaani unajua kipindi hiko ilikuwa CD ilikuwepo part 1 yake na part 2 ilikuwepo ndani.
Sure, hatari.
Ilipoa pale. Hivi unahisi kwa nini baada ya ile ni kitu gani ambacho kilifanya ile game pale katikati kukawa hakuna mwendelezo wa movie kama hizo?
Sina kwambia game lili flip. Utandawazi ulibadilika, CD ikaanza kupotea, unaelewa? Labda zile VHS zikaanza kupotea, unajua? Tukaja kwenye Simu, kila kitu kwenye simu, kila kitu kwenye application.
Kikawa kimeharibu kila kitu kabisa.
Muhindi akaondoka Steps, unajua zile kampuni za kuchukua kazi zetu zikaanza kurudi nyuma kwa sababu soko hamna. Kwa hiyo ndio maana hata mabraza nao wakaona
Ukiachana na kitu ambacho unakifanya, naamini kuna kitu ambacho unakipenda. Kwenye hizi movies, unapenda movie za design gani? Action, romance, horror?
Napenda story nzuri.
Ila yoyote unafanya.
Sikuangalia, si ndio? Mimi napenda story nzuri.
Iwe romance iwe fresh tu. Mimi napenda movie za kutisha zile, oh, ukiangalia mwenyewe kabisa mpaka unashtuka zile.
Kiwa story kali. Mavorogo.
So unajua zile. Kwa nini unahisi movie kama hizo hazifanyiki hapa Bongo kwa sasa hivi?
Nakuelewa. Movie kama zipi?
Horror za kutisha.
Horror. Sure.
Tunataka movie zile, yani ukiangalia kama za mbele. Kwa nini?
Mbona zinafanyika? Watu wanafanya mbona? Sema nyewe wavivu kuangalia.
Ah, bwana.
Kwa sababu wewe Maisani hujaiangalia. Lakini si ni movie kali.
Movie kali.
Lakini hujaiangalia. Kwa hiyo ukiambiwa uelezee Maisani huwezi, lakini ni movie kali. Kwa hiyo zipo za horror ambazo zipo, sema watu hawajaziangalia.
Serious kabisa mzee.
Sure bro, mimi sina nipo kwenye industry nakwambia.
Oh, yani noma basi.
Ni hatari sana.
Of course zile ni movie ambazo kuna engo fulani hivi zina watu wake wanazifuatilia pia. Si unajua?
Sure, nakuelewa.
Ya kabisa bwana. Okay, kwenye swala hapo la movie, ni kitu gani ambacho unapenda kukifanya?
Kwenye movie napenda kukifanya kwenye
Kwenye ukiachana na, unajua kuna movie inaandaliwa unapewa character, lakini sio ni inabidi uifanye kwa sababu ni kazi ambayo unaifanya. Lakini wewe ni character ipi ambayo ukiifanya ni you feel like, oh, this is mine?
Mimi nikicheza horror, nikicheza movie za horror au action, nakuwa huru sana sana, na ndio maana aina ya kazi ambazo mimi naandaa mwenyewe napenda ziwe action, thriller, horror, unaelewa yani mfumo huo yani ndio nakuwa huru. Napenda challenge, napenda project inayoifanya ni challenge. Napenda ni ku accomplish kitu fulani kwenye movie, najua. Wakati nikutolee mfano, wakati tunaifanya My Son, lengo letu tukasema tushuti sini la uvamizi afu darajani. Daraja gani? Tanzanite. Unajua ni challenge ukashoot Tanzanite afu saa 6 usiku, saa 7. Kwa ni kitu ambacho kitu challenge. Kwa mimi napenda movie ambazo zinakuwa nafanya kitu afu ina challenge ili tukiwin tuseme wow, movie yetu itakuwa kali. Hata kati naandaa series ya Bunji ni action series. Bongo hatujai kuwa na action series.
Ya kweli.
Kwa toka naambiwa wewe si unaweza kufanya series, fanya. Sikukurupuka, nikasema okay, series zipo watu wanaziangalia na zipo zingine on air, zipo zingine ambazo ongoing. So nini ambacho mimi nikija cha kwangu kitakuwa tofauti na series nyingine? Challenge gani nijiletee? Nikasema niandae action series na nisifanyie Bongo, niende mkoani. Kwa hiyo yote napenda challenge.
Kuna nakumbuka kipindi cha nyuma hivi, enzi hizo bado tupo chini, nilikuwa kwenye mahusiano na mtoto wa kike mmoja huyo. Sasa bwana, nimeingia kwenye mitaa ya watu. Si unajua zile kwenda kwa mchumba mtaani kwake. Nimefika kule bwana, kuna wahuni wa mtaa wale. Si unajua zile. Sasa nikawapita bila kuwapa hai. Nikaenda mimi kwa mchumba, nimemaliza. Sasa kumbe pale walipokuwepo wale masela, alikuwepo kaka yake.
Hatari.
Oya. Sasa baada ya pale ile natoka, nakuja kushangaa nimevamiwa na watu hawa hapa. Hivi yani ili ni confuse kidogo, japokuwa nili run out nikakimbia. Kwako wewe kwenye harakati za maisha ya hapa na pale, unajua tunafahamu kwamba unafanya action.
Ndio.
Ushawahi kukutana na incident ambayo ikakulazimu sasa ufight? Achana na kwenye movie tena kwenye real life.
Ndio.
Ilikuwa vipi hiyo?
Ilinikuta. Mdogo wangu wa kike, unajua furusheji wanawake wanavyokuwa. Sasa mimi kipindi nimekuwa ndo uhuni mwingi, afu mimi nilikuwa nakaa Mbagala. Hiyo naongelea 2009, na 9 na 8. Unajua Mbagala kulikuwa kwa uhuni mwingi wa makemp. Ile ambayo kila sikukuu zinakodiwa Costa nini, mnaenda beach kule mnatamba nini.
Beach.
Kwa sisi kulikuwa na kundi moja inaitwa The Fire. Afu mdogo wangu akapata bwana kwenye kempu nyingine.
Sio hilo mlikuwa mmeenda yenyewe.
Sio kempu ambayo niko mimi, yeye kapata bwana kempu nyingine.
Kempu nyingine.
Alafu kipindi kile ilikuwa ni Watu wa kempu hii waingiliane na watu wa kempu hii. Sasa imagine mdogo wangu afu kapata bwana kule.
Kule.
Yaani mbali na kupata bwana kempu nyingine, ni mdogo wangu ana bwana ambaye mimi namjua.
Mdogo wako.
Ushanielewa hapo mtiti.
Ah, we.
Kwa ni kesi hizi? Kwa nini una bwana afu kempu nyingine?
Mbili.
Sasa mimi tukajizoa na wanangu nini, twende hiyo kempu. Wewe vipi wewe mbona una mdogo wangu? Si unajua zile mwana akafanya vipanga chini.
Mm.
Kuja kugeuka niko peke yangu.
Ah.
Alafu nimeenda kempu, nielewe. Sio nasiongea hapa ni story ya movie.
Mm.
Alafu nimeenda kempu ya watu.
Mm.
Unanielewa mwana?
Wana wote wakakuacha mwenyewe.
Ya kwanza nikala bapa la kifua.
Ah, we.
Nakumbuka nilikuwa nimevaa t-shirt nyekundu hadi ile alama ya panga ikawa imebakia hapa.
Ikabaki pale.
Kwa maana kama angekuwa amepiga hivi kwa usawa ilikuwa kipengele, lakini mwana aliniweka bapa kunitoa kwanza mawenge ile ba.
Mm. Mawenge.
Na mimi nikaona hapa wana wapo wengi sana kama 12. Kwa hiyo ikabidi nikimbie kidogo pale eneo. Kukimbia naniliwa na sasa katika mbio kwa wengine sita kama sita hivi wakabaki.
Mm.
Watano hivi, watano sita na wenyewe ndo ile waona tukuache.
Hatukuachi.
Mimi nimefika mbele bana. Mtaa wenyewe niko mtaa wa watu, ni kwao, yani kwa popote unapokimbilia hamna anayekufungulia mlango, hamna anayekutetea.
Mm.
Yani wamama unajua kipindi kile ilikuwa ni hatari. Kwa hiyo unakimbizwa wamama wanakuangalia.
Yeah.
Nikaona hapana. Nikasimama. Tukazichapa.
Oh, wote wale sita.
Sita 1 to 1, wewe piga huku, yani mimi ambaye yuko mbele yangu ndo halali yangu, wewe huku piga fanya nini?
Mm.
Nikimwangusha huyu ndo nageuka la mwingine, namgeuka la mwingine. Kwa situation hizo zipo.
Ah, we, noma sana.
Shanitokea hiyo. Hatari.
Mapenzi haya bwana.
Sio poa bwana.
Bwana, tunaamini kwamba kwenye maisha ya ujana kila kijana anakuwaga na mahusiano, na vijana wengi sana wanakuwaga na mahusiano zaidi ya mtu mmoja. Kwako wewe sasa hivi upo kwenye mahusiano? Hamna kabisa.
Sasa hivi sina mahusiano yoyote.
Kwa nini kati kijana damu ya moto?
Hamna, kuna time tu inafika, kuna time inafika unakuwa hauhitaji mtu yoyote. Unajihitaji wewe mwenyewe tu, wewe na akili yako na kila kitu chako. So mimi nipo kwenye hiyo time ambayo najihitaji mimi mwenyewe, simhitaji mtu yoyote.
Una muda gani sasa haupo kwenye mahusiano?
Sasa hivi na kama mwaka sasa hivi.
Mwaka. Yaani ushawahi kukutana na zile wale motivation wa Instagram wale au TikTok wanakuambia kwamba usipokuwa kwenye mahusiano, usipokuwa kwenye relationship na mwanamke unaathirika kisaikolojia, si wala nini?
Sasa ni mambo ya mitandao hayo. Sasa ukisema ufuatisha mambo ya mitandao utafeli. Hata wao wenyewe wanaongea, ukuta anaongea wakati huo yuko peke yake. Siri ya mtu ni siri yake mwenyewe. Kwa hiyo sometimes ukiwa kuna age tu utafika au kuna time itafika unajihitaji wewe tu kama wewe, unajua.
Yeah, unakuwa umetulia kupata pumziko mwenyewe.
Akili yako kwanza. Wewe mwenyewe yani ujipende mwenyewe kwanza, ujitambue wewe ni nani, nini unataka. Unajua sometimes unaweza kuwa kwenye mahusiano kumbe wewe ndio tatizo.
Mm.
Kwa sometimes you have to fall back kuangalia, je, why? Au mimi nakosea pale au wale wao ndo wanakosea. So sometimes unahitaji muda wako mwenyewe ujitambue vizuri, ujijue before hujawa na mtu.
Mm. Moja kati ya rafiki yangu huwa ananiambia kwamba tupo vijana hivi tuna muda mchache sana na miaka inazidi kwenda. Kabla huwezi jua kesho kitatokea nini.
Sure.
Unaweza ukapatwa na tatizo au unaweza hata ukafariki na ukawa haujaacha damu duniani. Kwa hiyo mwanangu huwa anapambania sana kupata mtoto. Kwa hiyo wewe sasa hivi Isarito ana watoto wangapi?
Mimi sina mtoto.
Hauna kabisa.
Hata mmoja.
Sasa hivi una miaka mingapi?
Sasa hivi nipo kwenye 30.
30. Huoni kama umri unaenda huo mzee?
Mimi niko sawa.
Ukija una malengo ya kupata mtoto baada ya miaka mingapi?
Hata kesho inategemea.
Serious mzee?
Sure mwanangu, unajua ninachokwambia nisikilize, mimi si kakako.
Mm.
Sometimes kama nilivyokuambia wewe mwenyewe ndio unajijua.
Yeah.
Usikimbie mbio ambazo sio zako, wala usiende na muda ambao sio wako.
Mm.
Yaani kuna timeline ambayo watu wanaweza wakawa wanakuforce kwamba ni yako sahihi afu sio yako. Unanielewa? Kuwa na mtoto hamna mtu anayekulazimisha kuoa, hakuna mtu hatakiwi mtu kukuforce. Moyo wako ukisema sasa hivi nataka niwe na mtoto, utakuwa na mtoto. Ukitaka uoe utakuwa. Kwa mimi nikisema kesho nataka mtoto, nitamtafuta mtu ambaye wote tupo katika hiyo hali, tutakutana tu. Lakini kama Mungu akinipa sawa. Lakini kusema eti nifanye kwa sababu wengi wanasema sasa hivi unatakiwa uwe na mtoto, sitompenda sababu atakuja katika wakati ambao mimi simuhitaji.
Mm. Haumuhitaji.
Japokuwa kuna watoto wengine wanakujaga, sio kila mtoto atakuja muda unaomtaka, lakini ni vizuri ukipata mtoto ambaye unasema now I want this, you know? Lakini akija kwa bahati mbaya basi walikuwa wanasema kitanda kizai haramu, lakini Ushanielewa nini namaanisha?
Yeah. Ni kweli kabisa. Tunafahamu kwamba ma celebrities wengi wa kiume, sasa tukiangalia kwako wewe kuanzia muonekano wako na namna unavyofanya kazi zako, mi usitaki kuniambia kabisa kwamba kuna mwanamke ambaye hajawahi kuja kwako akawa anakuhitaji muingie kwenye mahusiano. Ni mwanamke gani ambaye au maybe awe ni star aliwahi kukucheki akakwambia anahitaji kuingia kwenye mahusiano na wewe mpaka wewe mwenyewe ukasema dang, mpaka this woman ananihitaji? How come? Ilikuwa vipi hiyo?
Yaani kwamba yani mwanamke alinihitaji mpaka mimi nikasema wow. Mimi nimekuwa tunafundishwa mwanaume ni ndo price, mwanaume ndo price eh. Mwanaume yani mwanaume yuko hivyo, yani tumekuzwa tukiamini kwamba mwanaume ndo kila kitu. Najua ile mifumo hiyo. So mimi sio kitu cha hamna mwanamke alikuja mimi akanishtua mpaka nikasema huyu ananitaka.
Kuna zile mwanangu inakuja dia unasema
Kuna ile tu peace, yani labda uniambie katika uzuri au unachoongelea engo hiyo kwamba huyu mzuri, lakini kwamba eti labda kutokana na wadhifa alionao au nafasi, sijui nafasi gani alionao mpaka mimi anishtue. Kama kwenye uigizaji mimi nilikuwa naamini hata mimi naweza kaja kuwa mwigizaji mkubwa, unanielewa Lakini ile tu kwamba peace kali sijui imenitafuta, yani labda aina mwanamke nawapenda, hiyo ipo, hiyo mwanaume yote ipo, kwamba yuko hivi labda ushanielewa.
pisi imenyoka. Wewe pisi za aina gani ambazo unazikubali? Minyama nini, tipwa tipwa au
Nawe simple tu, size ya kati.
mbamba?
Sio mwembamba, wala sio mnene, uwe kati.
Mweupe mweusi?
Rangi mimi sichagui.
Yoyote yule.
Rangi
Kuna issue moja ili trend hapa kipindi cha nyuma. Ninatamani uniambie kwa kuwa nimekupata leo, uniambie ukweli kuhusiana na hiyo issue. Inasemekana kwamba ulikuwa kwenye mahusiano na Mulki. Hivi ndio maana nikakwambia leo nataka nipate ukweli wenyewe.
Inasemekana.
Hiyo ipo vipi? Mliwahi kuingia kwenye mahusiano? Maana umesema sasa hivi haupo kwenye mahusiano. Huko nyuma vipi?
Mimi na Mulki hatujawahi kuwa kwenye mahusiano. Kwa sababu mimi Mulki nakutana naye kwenye kazi, Mulki ana mahusiano yake.
Kuna moja kati ya interview simu yako ulikuwa umesave Sunshine na kopa jekundu.
Tulikuwa tuna shoot, so sometimes tulikuwa na shoot, si inabidi usave na nilifanya. Sasa muda mwingine unajisahau. Kama ambavyo kuna kipindi kuna mwanangu mmoja nimsave jina la kike. Unajua sababu inabidi apige pale simu haraka haraka, kwa nikamsave jina la kike afu nikasahau. Kwa hiyo siku naita
Oh. Nani tena?
sitoki, afu mwanangu, kwa hiyo ipo. Kwa hiyo wakati ni save ile Sunshine ilikuwa kwa sababu kuna kazi tulikuwa tunafanya, kwa inabidi ni save jina la mapenzi. Afu yeye yuko pembeni, kwa nikalisave chap chap, afu nikasahau kulitoa. Kwa hiyo likawa tu limekaa tu pale.
Sawa. Kwa hiyo hakuna ukweli wowote ule kabisa kuhusiana na
Sure, mimi hatujai kuwa na mahusiano na Mulki.
majina gani ambayo huwa unapenda kumuita mwanamke wako?
Majina. Unajua mimi mwanamke wangu nikamuita hata wewe.
Wengine huwa hawapendi unamuita wewe.
Na kuelewa wapo mimi nishamuita mwanamke wewe alimind. Mbona unaita wewe mimi mwanamke wako? Mimi mwanamke wangu naamini ni mwanangu, rafiki yangu. Kwa hiyo naweza nikakuita vipi? Kama ambavyo namuita mwanangu, oya vipi? Njoo, unajua ile. Kwa hiyo mimi naweza nikakuita vyovyote tu kutokana na muda ambavyo nipo, mood, lakini eti kujiwekea lazima nikuite baby au love au nini, nitakudanganya.
Kuna moja kati ya watu ni public speaker mmoja alikuwa anasema kwamba kuitana baby, sijui honey, darling ni mambo ya kitoto yani sana. Wewe unaona hiyo ipo sawa kweli au ni mahaba mapenzi?
Sasa wanawake ukishaleta, unajua wanawake wanapenda utoto. Ndio maana nakwambia vyovyote unategemea na wewe na mwanamke unaishi naye vipi. Kuna mwanamke mwingine usipomuita baby ni vita. Unajua Kwa hiyo ni wewe na huyo mlianzisha mahusiano, nyinyi mmejiwekea njia gani ya kuishi? Kama mlishazoeshana kuitana hivyo endeleeni. Ndio maana nakwambia mimi mtu nilikuwa naye toka tunaanza natakiwa ajue na mimi nijue yeye anapenda nini. Ndio maana mimi nakwambia naweza nikakuta wewe njoo na ukaja kimapenzi kwa sababu tushazoeshana hivyo, unajua kitu ni mazoea lakini kama nilishazoea toka mwanzo kukuita baby afu siku nyingine nikuite wewe, lazima ushtuke.
Yeah.
Kwa hiyo ni njia ambayo nyinyi mnachagua muishije. Kuna watu wengine hawajaitana hata mpenzi toka wamekutana.
Kwenye na kuna mahusiano pale.
Wewe unaamini? Watu wanaitana jina kavu tu, Johnny.
Aisha mwanzo mwisho hajaitana.
Na wanapendana hatari.
Oya na uambii kitu.
Kuna kasumba vijana wengi sana wao wanatembea nayo kwamba mtoto wa kiume hutakiwi kuwa na mwanamke mmoja, utakiwa kuwa na zaidi ya mmoja, wawili, watatu, watano maybe. Wewe kwenye era yako huku ya 20, miaka 20, 19 hapo 20 mpaka sasa hivi umeshafika 30, hapo sasa 29 kushuka chini. Kwenye mahusiano ambayo uliingia, ushakuingia kwenye mahusiano ya ukawa na wanawake wengi zaidi ya mmoja?
Of course. Yani hakuna mwanaume ambaye hajapita hiyo. Na kama hajapita huyo mchunguze mara mbili.
Hayupo sawa.
Huyo hayuko sawa.
Kuna umuhimu gani wa kudate wanawake wengi wakati mmoja?
Hakuna umuhimu wowote. Lakini maybe labda inakusaidia kukomaa kiakili. Yani tukija tu unajua wengi watajaji, lakini inakusaidia kukomaa kiakili. Yani kuna namna inakushape. Kuna namna inakufanya wajue wanawake japo kwa huwezi kuwamaliza kuwajua. Na ndio maana ukija kuna time sasa inakuja una cut off.
Kitu gani
Unaona kumbe ni upumbavu kuwa na wanawake wengi. Kumbe nitulie tu na mwanamke mmoja ni focus niende. Unajua nawe inakudrain energy sana kuwa na wanawake zaidi ya wawili. Unajua mfano mimi nikitolea kimazoezi, mimi nikishinda nafanya sana sex napungua. Na ninasemaje na wanawake zaidi ya wawili. Uende huyu ufanye naye, ufanye naye, ufanye naye. Ushanielewa. Yaani mbali na kimwili hata kiroho pia inakudrain. Kwa kuna muda ukifika wewe mwenyewe utaona takiwa niji maintain. Gonga zangu mazoezi na maintain na mwanamke wangu mmoja ambaye tutafanya na afya yangu iko sawa.
Nakaa fresh.
Akili pia inakaa fresh.
Kwenye mahusiano bwana, kuna kuwaga na vile mara zawadi nini, mapenzi yakiwa ya moto pale. Nakumbuka zamani huko bwana, niliwahi kupelekea mchumba. Unajua maisha ya kimaskini haya, tumetoka huko chini.
Nakuelewa.
Mchumba ilikuwa ni birthday yake. Nilikuwa na hata sikuwa na hela. Nikakopa kwa rafiki yangu, nikampelekea vipipi vichocolate siku ya zawadi. Oa. Akanitupia mwanangu, akasema kwamba mimi unataka niharibike meno.
Da. Walikuwa hakupendi mwanangu.
Kwa hiyo ni zawadi gani ambayo kubwa ushawahi kupeleka kwa mwanamke?
Zawadi hata sikumbuke mwanangu.
Ila ushatoa.
Sasa mimi naamini mwanamke wangu ana thamani kuliko ninachokipeleka. So siwezi kukiweka kichwani. Nikikiweka kichwani mwanake simpendi yani. Sasa ni kwa nini zawadi iwe na thamani kuliko nile naye? Kwa nini ikumbuke?
Unajua kuna muda ile unatoa pesa. Ukija baadaye mmeachana maybe, au hata kwa wakati ule tu unasema kwamba ila hapa nimetoa kiasi kikubwa cha pesa.
Ngoja nikwambie kitu. Unajua kwa nini ilikuuma? Kwa nini ilikuuma ulivyopeleka chocolate? Na ile unakumbuka ulitoa wapi? Ulikopa, si ndio? Ulitamani ungepeleka zaidi hiyo chocolate. Uongo kweli?
Kweli.
Kwa hiyo ujue kwamba mwanamke ulikuwa naye alikuwa na thamani kuliko chocolate. Kwa hiyo huwezi ukakumbuka kwa sababu ule naye ana thamani kubwa. Kwa nini ukumbuke nilipeleka hiki au nilionga hii? Mimi sijui, labda akili yangu inafanya kazi tu. Mimi siwezi kukumbuka. Yaani eti zawadi ndo nilimpelekea mwanamke kubwa. Nishamnunulia mtu simu, nishafanya hivi, lakini siwezi nikaiweka kichwani, yani kwa sababu ni kwangu ni kitu kidogo. Natamani hata hiyo simu labda nilinunua ningefanya zaidi, au kama ni hela nilimpa labda kiasi kadhaa ningempa zaidi.
Nikampa.
Kutokana unajua ukiwa na mtu kuna mengi mnafanya, mnashirikiana zaidi hata kitu ambacho utapeleka. Haiwezi. Hakuna thamani ya kitu ambacho inaweza ikawa sawa na utu wa mtu. Kwa hiyo mimi sipimagi zawadi na mtu. Sipimi. Yani hata ndo maana hata mwanzo hapo tumegombana kuhusu Instagram. Yani thamani yangu kwa nini niipime na social media, yani follow back, yani thamani yangu mimi na wewe, yani urafiki wangu mimi na wewe, kwa nini hook yetu iwe nimekufollow? Ndio maana mimi nikiwa na rafiki tumegombana kina ni follow mimi na kublock. Sababu naona akili yako ukui ni upumbavu, yani au kuja kunifollow, mbona mimi nimekufollow ni follow back? Yani hapo hapo mimi na wewe sio washikaji tena.
Nilikuwa umezingua.
Kwa sababu kama mapenzi yetu yanapimwa na Instagram, so Instagram isipokuwepo itakuwaje sasa?
Kwa ya, ni kweli. Mimi nakumbuka kuna mahusiano yangu yale ya kwanza wanaitaga first love ile. Kipindi hicho nilikuwa na mdada mmoja hivi kwa Muislamu mweupe mzuri wa pisi. Nakwambia pisi pisi kweli.
Wewe Mkristo?
Mimi Mkristo.
Oh.
Yeah. Ile pisi bwana nilikuwa naipenda for sure. Na siku moja bwana alikuwa anakaa kwa mama mdogo wake. Siku moja nimetoka magetoni nikasema Hebu acha nikamsurprise, yani niende bila kutoa taarifa, si unajua zile kana kabisa. Nimefika zangu pale, mlango umefungwa afu mchana. Nikashtuka kwanza. Na nini? Afu kugonga hodi kama vile kelele purukushani mle ndani. Watu wanaanza kuhaa ile, nasikia mikelele mingi. Alikuwa na mwanaume ndani.
Du.
Mfumania.
Hata.
Oya bro. Natamani unielewe. Ilikuwa noma sana. Kwako wewe ushamfumania mwanamke?
Hivi live tit for tat?
Yeah.
Hapana.
Hujawahi kabisa.
Sijawahi.
Ila kwenye simu hivi kawaida.
Hiyo Sana.
Mara nyingi. Huwa unahisi ni kwa nini inatokea vile?
Ni kwa nini?
Unakuwa na mwanamke, unakuwa na mwanaume, alafu at the end of the time inakuwa kama hivyo, yani unamdisappoint kama hivyo. Na unaruhusu mpaka anaona.
Ni sijui tuiwekaje. Yaani kwa nini nimemkuta mwanamke wangu yupo na mwanaume mwingine, si ndio? Labda anipende, mapenzi yameisha. Nikishajua hivyo najua anipende.
Kuna zile after pale after tena anakuja kuomba msamaha. Hata mimi niliomba msamaha mzee.
Yani tayari mwanamke akishakuwa na mtu mwingine na wewe ukaona huyo tayari hakupendi. Oya bro, mwanamke akikupenda hawezi kuruhusu rumu ya mwanaume yoyote iweze kuingia.
Yoyote.
Yani hata wewe uwe hauna kitu afu huyo mtu mwingine ana kitu, mwanamke anaweza akakataa dunia nzima kwa sababu yako. Mwanamke anaweza akaipindua dunia kwa sababu yako. Ukishaona mwanamke ana mtu mwingine, ana true love na wewe, basi tu tunabidi tu tuende hivyo hivyo, tudanganyane, mwisho wa siku tutaachana, tutaendelea na life. Kila mmoja ataendelea na life lingine. Lakini ndio maana unavyoanza naye mwanamke atataka, yani utashika nini, utafanya nini, huwezi kumkuta na mwanaume mwingine. Kwa hiyo mwanamke akisharuhusu room ya mwanaume mwingine kuingia, ujue wewe na wewe mapenzi yashaisha, sema tu anashindwa kukwambia. Unajua wanawake wanatuachaga hata before hatujaachana.
Haujaachana.
Kwa ukishaona mwanamke ana mtu mwingine, sio wako tena.
Hakuna nafasi tena hapo.
Yani wewe naye endelea kupretend ili uone hiyo safari itaenda wapi.
Itaenda kuishia wapi?
Ndio mwisho wa siku, unajua ndio wanaume tumeumbwa hivyo. Ndio ambacho kingine wanawake huwa hawaelewi. Sometimes sisi tunaweza tukajua na mwanamume mwingine anafanya nini, na sisi tukaendelea kupretend kama anaendelea kutupenda. Tukaendelea kuona tu mchezo huu utaenda wapi, utaishia wapi.
Sawa kabisa. Tukija kwenye maisha ya uhalisia ambayo tunayaishi sisi, ni kitu gani ambacho unaamini ubinadamu umekifanya ambacho
Kupotea kwa labda utandawazi kuongezeka.
Utandawazi.
Nafikiri utandawazi. Unajua zamani tulikuwa na utu kidogo kwa sababu vitu vingi tulikuwa hatuvijui. Vitu vingi bado vilikuwa havijaingia, unajua. Hata kama dini tuliletewa, tulifanya nini, lakini tulikuwa hatuna uelewa huo. Kwa tukawa sehemu yani. Lakini utandawazi umetufanya unajua kila kitu nini, yani tumejazwa.
Makorokoro mengi mle.
Ndio maana kuna kitu kinapungua. Ndio maana sasa hivi hata heshima hamna. Yaani kuna vitu unaona yani vinazidi kupungua. Leo hii kuna watoto hawajui hata kufua nguo za ndani. Mpaka leo kuna nanili nilikuwa napitia mtandaoni naona wamama wanalalamika, baadhi ya wamama wanasema kwenye hizi saluni watu kwenda kufanya wax.
Yeah.
Watoto sasa hivi wanapelekwa form 4 form ngapi wakafanya wax, hawajui wenyewe kujishave.
Oh.
Unanielewa? Kwa kuna utandawazi umetufanya vitu vingi, labda ndio maana ubinadamu umepotea, ile humanity hamna. So kutokana na utandawazi, yani kila kitu sasa hivi mtu anachukulia poa. Zamani nguo ya ndani kuiona ya mwanamke ilikuwa kipengele.
Yeah, kweli.
Mpaka ukiiona mnatafutana, unajua.
Yeah, ni kweli.
Lakini sasa hivi
Imekuwa kitu cha kawaida.
yani sio tu nguo ya ndani, yani kuona private party za mtu sasa hivi yani haushtuki, yani unaona ni kawaida. Unanielewa? Ndio maana labda hata vijana pia nguvu za kiume nyingi zimepotea kwa sababu kila kitu unakiona tu, yani kipo tu, hata ukiingia ndani na mwanamke ushtuki, yani hata akivua nguo hapo akipita it's normal. Kwa hiyo binadamu na labda umepungua kutokana na utandawazi kwa mwingi. Japokuwa pia utandawazi umetusaidia si. Yani kwa kila kitu kina balance yani. Yeah, kila kitu kina
Lakini hasara ziko wapi sana?
hasara ni kubwa. Kama mfano nimekutolea, yani hasara ni kubwa, engo nyingi, heshima hamna kama ninavyokuambia. Kila mmoja anajichukulia anaweza kufanya chochote wakati wote, anaweza kawa yoyote wakati wote, anaweza kumjibu yoyote wakati wote. Sasa hivi kuna watoto wanafokeana na wazazi wao na wazazi wanaona sawa, lakini zamani
Yeah, vitu haviko. Yaani kumfokea mzazi.
unanielewa?
Oya mama huyo. Noma sana kipindi hiko.
Bi mkubwa unamjibu vipi?
How come?
Inakuwa ni ngumu sana.
Ushanielewa? Kwa labda sijui mimi uelewa wangu na ndio hivyo.
Yaani kweli utandawazi sio poa sana. Kuna vitu vina happen.
Utandawazi.
Kuna moja kati ya tweet niliiona inasema kwamba zamani wanavyuo wao walikuwa wanatumika na serikali na baadhi ya taasisi kuinnovate vitu vipya kwenye jamii, lakini sasa hivi wanavyuo ndio wamekuwa wao ni wazalisha connection tu.
Ushanielewa. Yaani utandawazi. Sio kwamba zamani alikuwa yafanyiki mambo ya kishenzi. Kwa yafanyika, lakini wewe mpaka uje ujue uone, sio leo. So utandawazi bana ni hatari sana, ogopa teknolojia.
Sawa. Tunaamini wote tunatafuta pesa.
Ndio.
Kuna moja kati ya kauli inasema kwamba kutafuta pesa direct sio sahihi, bali focus kwenye kutimiza malengo yako wewe. Kama una kipaji, just focus kwenye kipaji and then pesa itakuja. Unahisi kuna uhalisia kwenye hicho kitu?
Pesa ni kitu cha mwisho sana kwenye hatua za utafutaji. Kwenye utafutaji ukiweka pesa mbele huwezi kutoboa.
Kwa hiyo hicho kitu pia unakizingatia kwenye harakati zako za hapa na pale.
Of course, siwezi kukiacha yani. Pesa ipo tu. Huwezi kushinda, huwezi kukimbizana na pesa.
Hapa kampuni ikija, wazee, kampuni yetu ni kubwa, tunataka kuinvest kwako, lakini hatuna pesa ya kukulipa sasa hivi. Tufanye kazi.
Nipeni mpango. Yeye kampuni yenu haina pesa mpaka mmenifuata. Mnataka kutangaza nini kupitia mimi? Haya, baada ya nini ndo mfano labda niko okay, tuachane labda upo hutonielewa. Mfano mimi anaweza akanitafuta mtu akaniambia, "Bwana na movie naomba tushoot." Kitu cha kwanza mimi nitamwambia nitumie story. Sasa mtu mwingine anakutafuta anakwambia, mimi na movie naomba tushoot, uwaga unalipwa bei gani? Sasa wewe unajua sio mfanyaji kazi.
Hapo tayari.
Huyu tutavutana, huyu ambaye ashaweka pesa mbele. Sio mbaya. Mimi nitamwambia sawa, hebu achana kwanza, hebu nitumie kwanza story nisome, kwa sababu mwisho wa siku kina matter ni kile ambacho kinaenda kunipresent kuliko pesa, unajua. Kwa sababu kile kama ni kibaya kinaweza kanipotezea pesa nyingi ambayo ipo, lakini kiwa kizuri kinaweza kaniletea pesa nyingi hata kama wewe ulinipa pesa kidogo. Kwa mimi cha kwanza huwa naangalia tunachoenda kukifanya kwanza kina faida gani kwangu mimi na wewe, au kwangu mimi kinanipa nini before hiyo pesa ambayo anaenda kunilipa.
Kuishi maisha ni nini?
Kuishi maisha ni kuwa wewe.
Ni kuwa wewe na more realityness yako.
Ndo maisha yani, ndio maana nakwambia usiishi maisha ya watu wengine. Maisha ni wewe vile ambavyo umeamua kuwa.
Ukiambiwa unaishi kwa sababu gani, unaweza kueleza ni kwa sababu gani unaishi.
Ni kwa sababu gani naishi? Kwa sababu gani mimi naishi? Mimi sababu niliumbwa niishi mwanangu. So mimi toka nazaliwa, mimi nimezaliwa tu, wapi nimejikuta, Kwa mimi naishi kwa sababu nilizaliwa.
Sawa bwana. Kitu gani ambacho kwako wewe kinakupa furaha sana? Mimi napenda kula kinoma yani.
Hatari.
Yaani mimi ukiniambia kuhusu swala kula, umenifikisha. Kitu gani wewe kwako kinakupa furaha?
Uigizaji.
Hakuna kitu kingine kabisa.
Yani mimi hamna furaha ambayo sio mwanamke, sio nani, sio hamna furaha ambayo yani mimi nikiwa naigiza na kuwa happy kuliko kitu chochote. Yani ile moment ambayo mimi naambiwa stand by, action, I'm so happy.
Lakini ile ni kazi.
Of course.
Kuna vitu vingine ambavyo vinatupa furaha nje na kazi.
Ndio hicho, na mimi hata nisipolipwa nitaigiza tu. Mimi hata leo nisipolipwa mimi bado nitaigiza. Kwa sababu inanifanya niwe happy, niwe huru, niwe free, niwe mimi.
Naigiza tu.
Yani mimi uigizaji inanifanya nijione mimi. Yeah.
Sawa kabisa. Ni chakula gani ambacho unapenda kukitumia sana wewe?
Wali maharage mwana. Afu pembeni kuwe na parachichi.
Utamaduni.
Ushanielewa. Wali maharage na parachichi.
Unajua kupika wali maharage wenyewe?
Of course. Mpaka nakutajia. Mimi wali maharage na parachichi. Kwa hiyo ndio maana sitaki shobo, yani hata wewe usiponipikia mimi nitakaa, nitachambua mchele wangu, nitachambua maharage, nitapika.
Ushawahi kukutana na mwanamke ambaye hajui kupika ukaingia naye kwenye mahusiano? Ilikuwa vipi?
Fresh tu, mimi sinapika.
Kwa hiyo haikukuaffect, lakini sina hakika kama mlifika mbali.
Sasa kwa nini ni affect? Tulichoshindwa ni kingine, sio swala la kupika.
Sio kupika.
Yani ni mambo mengine.
Kwa hiyo mwanamke akiwa hajui kupika, wewe kwako sio mata sana.
Alafu mimi sinapika, ataona ninavyopika. Kwa siku nyingine sipo, sikia, chukua hayo maharage, Yachambue hivi yaroweke.
Nakuja kupika mimi.
Sio nakuja kupika. Chukua maharage, chambua hivi yaroweke, fanya hivi mchele ufanye. Kwani unajua kumfundisha mtu kuna njia nyingi sana ambazo yeye hawezi kujua wewe unamfundisha, lakini ndio unamfundisha. Ndivyo ambavyo unaweza ukadumu kwenye mahusiano. Sometimes kumuelimisha mtu usimwambie sasa ndo nakuelimisha. Yaani unaweza kumfundisha mtu katika njia ambayo yeye hajui unamfundisha, na ndio mahusiano yalivyo. Kwa mahusiano mnatakiwa muwepo, mbadilishane, mpeane vitu. Sio lazima nikuambie kwamba nakupa hiki. Mfano mimi kuna wengine nakuaga nao kwenye mahusiano, labda wote tunaweza tukawa waigizaji. Unajua wanawake bana wana akili sana za kipumbavu. Before hujawa naye kwenye mahusiano anaweza akawa anakuadmire sana unavyoigiza, akatamani umfundishe.
Yeah.
Alafu ukaingia naye kwenye mahusiano anaanza kuchukulia poa. Sasa mimi huwa hainisumbui. Kwa hiyo mimi tuko kwenye mahusiano alafu mimi nakufundisha kuigiza, wewe hujui kama mimi nakufundisha kuigiza. Alafu mimi nakuona style ushaanza kuiva.
Yeah.
Kwa kuna njia nyingi sana za kuweza kumuelimisha mtu wako bila kujua unamuelimisha, na life likaenda.
Unamwelimisha.
So mimi siwezi kuchukia tu hujui kupika ndio iwe sababu mimi tusiwe kwenye mahusiano wakati mimi najua kupika. Au wewe utajua tu kupika. Kama ambavyo mimi napenda kufanya mazoezi, nikiona kwenye mahusiano utapenda tu kufanya mazoezi.
Mtajua mbele ya safari.
Siwezi kuambia amka sasa hivi saa 12, vaa nguo twende mazoezini. Wewe vaa hiyo nguo yako, hiyo suti utajua mwenyewe. Nisindikize. Tuenzetu hapo gym moja nisindikize. Si utakaa pembeni na ngine nafanya. Hebu njoo niletee hicho chuma. Hiyo bado utakiweka. Ndio tayari ushafanya.
Ushaanza kufanya mazoezi tayari.
Kesho yani yeah, shanielewa.
Ni kitu gani ambacho unajivunia sana wewe kwenye maisha yako?
Mimi kujitambua. Kujijua mimi ni nani. Ndio kitu pekee sana najivunia.
Niko proud sana.
Sana, yani kujijua mimi ni nani, nataka nini, nimetoka wapi, wapi naenda, ni kitu kikubwa sana ambacho najivunia.
Unajua kwenye maisha yetu haya ya upambanaji, tukishafanikiwa mara nyingi sana, sijui ni mindset yetu sisi wa Bongo, I don't know, lakini asilimia karibia 80 hadi 90 huwa tukirudi majumbani kwetu, tukirudi kwa wazazi, mara nyingi sana huwa tunatoa care kwa mama zetu. Utakuta mtu kamjengea nyumba mama, kampatia gari mama. Unahisi ni kwa nini mama ana priority kubwa kuliko baba?
Kwa sababu mama ni roho. Mama ni roho. Unajua mtu ulikuwa connect naye miezi 9, kakuweka tumboni kwake, anachokula, anachopumua unashare naye. So mama ana asilimia kubwa sana kwenye uumbaji wako. Na ndio maana hata vitabu vya Mungu vimesema mama ni Mungu wa pili.
Mungu wa pili.
Kwa ukianza kumdefine hautomaliza. Kwa hiyo tumwache hivyo hivyo, mama ni mtu special sana. Na ndio maana baba anaweza akakukataa usivurugwe sana kama mama akikukataa. So kama uliweza kunibeba miezi 9 afu nimetoka unanichukulia poa, lazima nivuruge. Kwa mama ni Mungu wa pili. Kwa hiyo wewe tusimuondoe, kama ukianza kumdefine Mungu utakufuru. Kwa hata mama naye ukianza kumdefine sana utakosea.
Moja kati ya vitu ambavyo mimi natamani sana kuvifikisha ni kuja kuwa presenter mkubwa sana.
Nakubali.
Yeah, ni kitu noma sana. Ni kitu gani ambacho wewe bado unaona bado yani nataka nifike sehemu fulani? Yani kuna kitu yani bado kipo moyoni, kipo akilini, kimeganda, nataka nifike pale.
Mimi ninachowaza ni next movie yangu itakuwaje. Ndio kitu pekee, yani
Umeshaitengeneza tayari au ndo upo kwenye process?
bado. Yani mimi kitu cha kesho ndio nakiwaza sana. Cha kesho. Basi yani kuhusu kuwaza kuwa msanii mkubwa kufanya nini. Mimi hata before sijawa niliamini nitakuwa, na ndio maana nilikuwa sina shobo sana ya kumDM mtu au kumfuata star nisaidie kutoka. Kwa sababu mimi niliamini uwezo utanifikisha pale ulipo.
Utakusafirisha.
Wewe ulizaliwa tu hujawa star na umekuwa. Sasa nini ambacho mimi kitanishindwa kuwa sehemu uliopo wewe kama tu nikifuata ile misingi ambayo inapaswa. Kwa hiyo mimi shanielewa hapo maana mimi nawaza kazi yangu ya kesho itakuwaje.
Nishakupata. Sawa kabisa. Ni mtu gani ambaye alikuja kwenye maisha yako wewe hapo afu then akaondoka ikakuacha na maumivu?
Hamna.
Hakuna kabisa.
Yote ambaye nilikuwa naye afu sipo naye hakupaswa kuwepo. So haiwezi kuniumiza kichwa. Kama tupo pamoja, hayupo bro.
Unakuta kuna zile mtu umezoeana.
No, hayupo. Hayupo. Yaani hata tuzoeane tulikaa miaka 50. Ndio hicho ambacho tuna fail.
Yani kuwa na mtu kwa sababu ya historia ndio hicho ambacho tunapotea. Hata wewe usiwe na rafiki kwa sababu tu una muda naye mrefu, mlipitia naye hichi, basi mmevurugana, yeye kama ukuacha basi unang'ang'ania. Huwezi kupiga hatua kwenye maisha yote ambayo upo naye afu akakukataa, bro, just move on, go. Ndio maana hata kwenye mahusiano watu wana depression sana, sababu umekaa na mwanamke miaka 10, kuna mambo mmeyapitia, basi unaamini huwezi kupata mwanamke kama yule.
Mwanamke mwingine
Ah, we.
ni uongo.
Mimi mtu ambaye atanivuruga atanikataa ni bi mkubwa. Yani huyo.
Hapo atakuchanganya akili.
Yani huyo ndo yani wewe tumekutana ukubwani, mimi ukanivuruge sawa, inaweza kaniuma kama rafiki, kama kimapenzi, kama ni mpenzi kwamba tumeachana itanivuruga kibinadamu, lakini haiwezi kunifanya mimi nikakuweka ukastaki kwenye kichwa changu. Yani mimi ukiondoka
Na move on.
Bro, yani mimi nikaa na kuwaza wewe wakati nina mambo mengi sana.
Kila mmoja kwenye maisha anakuwaga na imani yake. Naamini katika kitu fulani, naamini kwenye mizimu, naamini kwenye kwenda katika nyumba ya ibada. Kwako wewe imani yako ipo wapi? Unaamini katika nini?
Katika Mungu.
Kuna kuwaga na ile kwamba ukitaka kuwa maarufu kwenye industry, ukitaka kuwa mtu ambaye unajulikana sana, unatakiwa kuroga. Kwako wewe ulivyoingia kwenye industry, hii kitu ulikuta ipo real na vipi ulipita na wewe kwenye hizo njia?
Zipo nilizikuta. Lakini mimi ilikuwa ngumu kwa sababu mimi nimelelewa kwenye misingi ya dini. Unajua Wanyakyusa, watu wa Mbeya.
Hiyo kule noma sana.
So Mbeya, Mbeya uchawi sio kwamba hamna, na ndio maana makanisa mengi. Kwa Mbeya unakuzwa kwamba kama unaamini kwenye uchawi basi loga kweli. Kama unaamini kwenye Mungu basi omba kweli.
Ni kweli.
Kwa mimi nimekuzwa kwenye familia ambayo kwenye dini haijaingia mguu mmoja, imeingia miguu miwili. Unajua kuna watu kwenye dini wanakaa hivi. Yaani nipo afu sipo.
Yupo wapi?
Lakini mimi nimekuzwa kwenye familia ambayo kwenye dini imeingia miguu miwili. Unanielewa? Kwa hiyo hadi safari yangu yoyote ile ya mapambano, mimi naamini kwenye Mungu. Hata kama sisali kila siku. Sio kwamba mimi ndo mtakatifu. Ni kwamba kila Jumapili naenda kanisani. Mimi na miaka sasa hivi hata mitatu minne sijaingia kanisani. Lakini naamini kwenye Mungu.
Kwenye Mungu.
Naamini mamangu amenikuza katika misingi ya dini kwamba chochote unachokifanya na hapo ulipo ni kwa sababu ya Mungu. Huyo unatakiwa umuamini.
Kuna movie labda mliwahi kuandaa mkaenda kambi, then before kuanza kuigiza mkapewa utaratibu wa hizo mambo, labda mtakiwa kutumia dawa nini?
Ndio ninachokwambia, sio kupewa. Yaani kuna yale makundi sawa, labda nikwambie in short. Nimekujibu. Unajua mimi nimekujibu in short nikajua mimi nimepita makundi mengi mpaka sasa hivi nimepita hata makundi 300 400. Umenielewa? Kwa hiyo kuna baadhi ya makundi, unajua zile movie za kundi before mjashoot, hamjaingia location, tulikuwa mnapelekwa kwa mganga, mnaenda mnalala kwa mganga. Kesho yake ndo mnaamka mnaenda hiyo location yenu kama ndo vijijini. Kwa hiyo mnaenda pale mnaona kabisa mmelala kwa mganga sebleni, anaingia mmoja mmoja anafanya. Mimi nilikuwa natolewa nje.
Wewe ulikuwa unakataa kabisa.
Sio nakataa, natolewa nje. Yaani mganga ananiambia wewe kakae nje.
Kwa nini?
Sijui. Anambia kakae nje, watu watafanya matambiko yao, watajua wenyewe baadaye. Tutaamka asubuhi tunaenda huko kushoot.
Kwa hiyo kuwahi kabisa.
Sio kwamba hizo sehemu sijapita. Mimi nimepita. Na nimeshakuwa na wanawake ambao mna mahusiano na mtu anakuchukua mnaenda kwa mganga labda unajua ile. Lakini mimi nitaenda kule sawa, unajua kwenye utafutaji kuna wewe unaona au ni sawa au unajua, lakini unaenda bado roho yako inaambia wewe huko sio kwako.
Kwa hiyo hata personal maisha yako mwenyewe ushawahi kuingia kule?
Yaani mimi mwenyewe nitoke niende.
Hapana.
Yaani mimi nina kiburi. Sababu mimi nina kiburi sana, mimi siwezi nikajitoa hapa nikaenda kwa mganga. Yaani how? Why? Yaani mamangu yupo, yani kwa nini niende kwa mganga? Yaani kwamba hiyo shida nimeshindwa kumwelezea mamangu hata akanisaidia kutatua, yani kuniambia hata maneno fulani. Kwa hiyo kwa waganga tumeenda bro, yani kwa waganga ndio wengine umeenda kwa sababu ya rafiki kama ninavyokuambia. Ndio wengine umeenda kwa sababu ya rafiki.
Yeah.
Kwa sababu hao maeneo unaenda hivyo. Ndio wengine ndio umeenda kwa sababu hao ya makundi, lakini mimi as person mwenyewe kufunga safari nianze kumtafuta mganga sijawahi, hata Mungu ananiona hapa. Yani anipige radi hapa sasa hivi. Sijawahi. Ila kwa mganga nimeenda.
Yeah. Pia unajua Ile imani huwa ipo, lakini hata mimi mwenyewe kuna muda yani kule inakuwaga ni ngumu sana. Noma sana. Tunaamini kwamba wote katika hustling hapo na pale tunatafuta pesa. Umeingia kwenye filamu sawa, haujaweka pesa mbele, lakini tunahitaji pesa.
Of course, mwisho wa siku pesa inahitajika.
Ni kitu gani unachokifanya kinakuingizia pesa nje na filamu?
Nje na filamu? Amna. Mimi muda wangu mwingi niliwekeza kwenye filamu. Unajua watu ambacho wanashindwa kukielewa ni kwamba entertainment, kama ambavyo mwingine mwenye biashara anaweza akawekeza pesa, entertainment inataka uwekeze muda. Kwa ningesema nifanye biashara pembeni nisingekuwa ISARITO ambaye watu wanamuona hapa leo. Ningesema niweke vitu viwili, biashara na filamu. Ningeachana na filamu. Unanielewa? Kwa mimi nilisema no matter what, mimi maisha yangu yote nitadedicate kwenye filamu. Na ndio maana kitu cha pili cha pembeni nilichoamua sasa hivi kufanya ni uproducer. Kwa kama biashara ndakuja kufanya sio leo, labda huko mbele mbele, lakini kwa sasa hivi nataka nione kwanza filamu nilivyoipigania miaka yangu 20 mpaka leo.
Umestick kabisa.
Ehe, sure.
Kabisa. Ni kwa unavyotengeneza filamu huwa unaingiza pesa kwa wiki, kwa mwezi au ni kwa project to project?
Hatari sana. Hatari sana uchambuzi wake hapo. Hatari sana.
Okay, kwa mwezi.
Inategemeana. Kuna aina mbili za kuuza filamu. Nitakwambia tu haraka haraka. Kuna aina mbili. Kuna za leseni na kwenda, yani unaweza ukatengeneza kazi yako labda ukaenda pale ya Azam TV au DSTV au Star Times, umeelewa? Ukaenda na product yako wenyewe labda wakaamua kuikodisha, kuirusha pale labda miezi 2 au miezi 6 au mwaka. Wewe ndio unakubaliana nao kama watarusha mwaka waanze wakupe bei gani. Unanielewa? Kwa hiyo unajua kwa mwaka mimi labda nipeni milioni 50, nyinyi rusheni, mkimaliza mwaka nirudisheni filamu yangu. Alafu kuna ile nyingine ambayo labda ni Azam au ni DSTV au ni nini, wanakuita wenyewe, wana pesa yao wanakupa. Ndio hizo tamthilia nyingi watu wanaenda kafanye. Kwa hiyo kama watakupa labda milioni 50 kafanye kazi wapeleke humo, ndio utajua mwenyewe, ndio utajilipa, utafanyaje. Wanachotaka wenyewe ni kazi yao.
Kazi yao.
Ehe, kwa kuna namna nyingi sana uuzaji wa filamu. Kuna wengine zamani ndio walikuwa ujinga, wanauza kila kitu hadi hatimiliki.
Na anaiuza kila kitu, inakuwa sio mali yake tena.
Sio mali yake, ndio kichwa wengi sana kipindi kile Steps anachukua kazi. Kuna mara leo hii watu wanalipuka, Kanumba alikuwa na filamu nyingi. Sawa, alikuwa na filamu nyingi lakini zilikuwa sio zake.
Sawa.
Unaelewa? Lakini sasa hivi ndio baadaye nimekuambia utandawazi uliingia nini na watu kupata elimu, ndio maana sasa hivi watu atakuuzia filamu yake lakini zile hatimiliki zote ni zake zinabaki. Kwa kuna namna nyingi sana ya kuuza filamu na kupata hela kwenye filamu.
Pesa ndefu ambayo umeshaingiza ni shilingi ngapi?
Kwenye nini sasa? Sasa hivi unaongea na watu wawili tofauti. Kwa ni mtu mmoja hapa unaongea na producer, unaongea na mwigizaji.
Okay. Kwa hiyo producer sasa una muda gani sasa hivi toka umeingia kwenye producer?
Nimeanza muda. Mimi nimeanza kuproduce filamu zangu, nimesema tu ambazo zimejulikana kwa ukubwa ni hizi mbili, Maisani na Bunju.
Na yeye Bunzi. Anyway, tuzungumzie kwenye uactor huko.
Uakta. Uakta hela kubwa ambayo nimewahi lipwa kwa filamu ni Peponi. Nilipwa kama milioni 10 na ngapi sijui. 13 sijui 14.
Kufanya nani yote.
Filamu nzima. Ila kwa tamthilia ni Sanura ya Kenya, nilifanya Kenya, ile nilipwa hela nyingi kidogo.
Ya ifanya Kenya. Shilingi ngapi?
Nyingi.
Tuambie tu vijana tu inspired na sisi.
No, hata tu kutaja ya Peponi nimekosea, ila nilipwa hela nyingi. Sababu unajua kutaja taja hela, si unajua sio kitu kizuri. Kuna mwingine huko hajaikosa hela, hajaipata. Kamuuma, ukamfanya, ukamvunja, unaelewa, au mwingine akaiona ndogo za kudharau.
Ikamuuma.
Kwa hizo ni kazi mbili ambazo nimelipwa hela ndefu sana toka nimeanza kuigiza.
Kwenye harakati zako za hapa na pale kabla ya kutoka ndani, ile umeamka, umeenda zako gym, umerudi sasa unataka uingie mitikasi hapa na pale. Huwa unabeba kiasi gani cha pesa kwamba hichi naondoka nacho naenda kutumia siku ya leo?
Sasa ina depend naenda wapi. Sasa mfano nilivyokuwa nakuja hapa nibebe kiasi cha pesa kingi cha nini? Inategemea naenda wapi. Kama tu nimetoka kama hivi nakuja kwenye interview, mimi nabeba tu nauli yangu na hela tu. Mara nyingi mimi nabebaga nauli tu, naweza nikaja hapa Karudi. Labda kama ndo naenda sehemu labda za starehe na wanangu ndo kidogo nabeba kiasi cha kukutosha. So ina depends naenda wapi. Au labda naenda kufanya shopping, naenda kuna sina kiasi maalum, inategemeana naenda wapi.
Hauna ile constant kwamba kwa siku natakiwa nitumie.
Kwa life gani? Kwa life gani? Kwa nini tuishi hivyo? Yaani kwa nini ujipe stress namna hiyo?
Nakuwa so fresh. Sawa bwana ISARITO, mzee wa Bonje mwenyewe.
Ndio.
Ile nimefuatilia.
Bonje.
Ile for sure mle ndani mle noma sana.
Hatari.
Yeah.
Nakubali.
Tunapokuwa tunatafuta pesa kuna vitu vingi tunavikosea kama vijana. Unahisi ni kitu gani ambacho kinawafanya vijana wengi wanakuwa maskini, wanashindwa kupata pesa au kutimiza malengo yao?
Nidhamu ya pesa. Vijana wengi tunashindwa nidhamu ya pesa. Hicho ndio kitu ambacho kinatufelisha. Kwa hiyo hata mimi pia hapo katikati nilifeli kwa sababu sikuwa na nidhamu ya pesa. Kwa hiyo katika ukuaji wa vijana sisi tunavyokuwa, kuna namna unaweza ukajikuta unapata pesa nyingi afu ukawa huna nidhamu nazo, unajua. Kwa hiyo kikubwa ambacho vijana wenzangu ambao tunajitafuta, tunaaso, tunakuja, tujitahidi sana kuwa na nidhamu ya pesa. Ukiipata sio kesho pia utaipata. Unajua pesa inakuja na kuondoka. Kwa hiyo tukiipata tujaribu kuwa na nidhamu nayo.
Sawa, mimi natamani kuwa kama wewe. Mimi natamani kuwa zaidi ya wewe.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho unahisi ukiniambia kutoka moyoni mwako wewe naweza nikapita ambapo upo wewe au hata zaidi yako wewe na kutizama sasa hivi?
Mshindani wako ni wewe mwenyewe. Wewe si presenter mwana. Wewe usishindane na Rich. Usishindane na presenter yoyote yule. Wewe shindana na wewe mwenyewe. Yaani wewe kimbia mbio zako.
Ndio kitu ambacho unatakiwa kukifanya kama kijana.
Sasa hata ndio maana ukija kuniambia mimi leo wewe unashindana na Gabo, mfano. Mfano. Sasa kwa nini nishindane na Gabo? Hatufanani chochote. Hatufanani muonekano, hatufanani fiziki, hatufanani acting, hatufanani sauti, hatufanani ninavyoangalia, hatufanani ninavyotembea, hatufanani kwa lolote. Alafu sisi wote ni waigizaji. Sasa kwa nini tushindane? Yaani wewe kwa nini ushindane na Rich Msafi? Kati nyinyi wote ma presenter. Wewe utapresent nini ambacho Rich atashtuka? Au Rich kwenye presenter wake atafanya nini ambacho utashtuka? Sawa, utashtuka ile kaua. Sio kwa shindana wewe kama wewe basi. Hiyo ni kwamba leo umemhoji ISARITO. Nimeuliza maswali haya, atakayekuja mwingine nisimulize maswali ambayo nimemuuliza ISARITO. Hapo ninavyoshindana na wewe. Unanielewa? Kushindana na presenter mwenzio ni ile ndicho ambacho kingine tunafeli labda. Mwangalie ISARITO ameshapita interview ngapi? Wakati anahojiwa ameulizwa maswali ya aina gani? Akija kwangu nisimulize maswali ambayo ashaulizwa kule. Hakuna kitu ambacho wasanii hawapendi kuuliza swali moja ambayo ashaulizwa interview karibia 3 au 4. Ndio kitu kinatutoa sana kwenye nanili. Unanielewa? Mfano swala la Mungu, kila interview nikienda naulizwa. Unanielewa? Kwa ili uweze kukua, yani angalia. Ushanielewa mwanangu, hapo tusiendelee sana.
Noma sana mzee. Bwana, tulikuwa kwenye The Comfort. Naamini umejifunza vitu vingi sana kwenye maisha, kwenye pesa na nidhamu ya pesa. Umeambiwa ukitaka kuipata pesa unatakiwa kuwa na nidhamu. Na kitu kingine unatakiwa kutafuta ndoto zako wewe ziko wapi na sio kutafuta pesa ipo wapi, na ndio itakufikisha kwenye malengo yako wewe hapo. Tulikuwa na ISARITO, Bwana Isaya anakuambia kwamba sanaa sio vazi kwamba kila mmoja litampendeza, na ameeleza mambo mengi sana humu ndani. Mimi naitwa Brother Mento, behind the camera nipo na Hollis, nipo na Idrisa pamoja na Ray. Umefanya poa na tuna sign out kama hivyo. Tukutane next episode. Hii hapa ni CWB Cawabe Media.